6 million ways to die. Choose one.
Nigga, just don't be afraid, nigga. Usiwe muoga. Unaweza kuwa maybe umezoea gari kubwa, alafu mtu akuita kwenye gari ndogo na anza kuwa na wasiwasi. Mtu anaweza kuwa umezoea gari ndogo, alafu mtu anakuita kwenye gari kubwa na anza kuwa na wasiwasi. Nigga, I mean, fuck, nigga, it's nothing complicated, nigga, you know? Just be confident, nigga, you know? Okay?
A pretty face and bad character. Them the kind of living can.
Sasa hizo mabenzi hizi na mara smart hizi, yani hizi yani hiyo security ya Benz hiyo, kwa nini una connect online, sijui unafanya, sijui ufanye nini, unafanya mtandaoni, sijui mara something una program lakini nje inawaka, lakini I shift nini na nini, no mara hiyo ISM ndio iko na shida, mara etc. No nigga, so this goes to the whole rubbish, nigga. Si wangu inaweza kuwa maybe Axo, inaweza kuwa maybe Actros, sijui MP2, sijui MP10, sijui hizi A class. Man nigga, you know, kuna mtu amebeba hiyo ni FBS2 inafanya kwenye FBS2, lakini akaambia hapana, inafanya DS2 DAS2 ba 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 ba. Tunamwambia hiyo funguo ni FD sijui FBS 10, hiyo sijui ya DAS 10 blah, blah, blah. Na unakuta kama maneno yanachanganya, then you know, so that's how I want to go fast. Just kumbuke tu hiyo vitu ambao unaona vinaweza kuchanganya changanya, you know. Sasa mtu anakuambia bana, hiyo IFEZ, sasa hizi hapana, hiyo ni EZS, hapana, hiyo ni EIA, hapana, sio ukweli, hiyo ni, you know. So alafu kingine unapaswa ujue hawa kina Masai hawa ambao wanaunda hizo Benz, wao wanapenda lugha yao, wanapenda maneno fulani kwenye lugha yao, you know, tofauti na wengine unakuta kama maneno mengine wanaweka kwenye Kijaluo, you know. Like for example, mtu anaweza kumwambia hiyo driving system, unaweza kuta mwingine driving system yani DAS, unakuta mwingine anajiita sijui, yani driving system, driving authorization ambao ni DAS, unaweza kuta mwingine anajiita sijui fahamu FD, sijui FDS, kwa sababu hao Masai wao wanasema ngoja tusijiite FDS. Unaweza kuta mwingine anajiita FDS, mwingine anajiita sijui DAS, unaweza kuta mwingine anakwambia bana hiyo SL, hilo ESL, yani kumaanisha hiyo steering lock, wakati huku unakuta mwingine anajiita ELV, you know. Sasa unakuta kama kitu kile kila ya maneno, mtu anakuambia sijui EIS sijui nini nini, mwingine anakuambia hiyo ni EZS, yani kitu ni kile kile, lakini unakuta kama so remember that one point, unajua kama hawa akina Masai wakati wanaunda vitu vyao wanapenda ku maintain Masai, si kwamba wanakibadilisha kwenye Kijaluo, you know. So remember that, kwa sababu hivi vidogo vidogo unaweza kutoka vinakuchanganya kitu kile kile, unakwambia hiyo ni EZS2, kwamba hapana, hiyo ni EIS. Fuck you, you get a point, nigga, you know. So hiyo sijui, so ujue kama hiyo sasa. Na kingine ujue tofauti, unajua kwa mfano unaona jinsi ambavyo unaweza kucheza cheza remote ya nyumbani, you know, unafanya hivi ukipoint huu then inaweza kuchange, unless kama una point pale moja kwa moja, ama una point sehemu ambayo inaweza bounce kurudi huku, you know. Sasa so ujue tu huko tukizungumza kuhusu infrared, ujue kama tunazungumza hiyo chai kwamba lazima kaka amepoint pale, ndio maana unakuta sometimes funguo zinaweza. So ukumbuke na technology. Na nikizungumza kuhusu radio bla bla, jinsi ambavyo unasikia radio, radio si lazima ufiche, sijui angalie huku na huku, just know radio wapi inafanya. So nikizungumza infrared, ujue nazungumza kuhusu uchawi wa lazima ikuwa imenyoka hivi. Nikizungumza radio lazima ujue fuck, you know what no, you know. Sasa na ujue, okay, unajua uchawi ambao wa immobilizer system yao kina Benz, ngoja tuseme okay, mwingine jinsi ambavyo tumeona, mimi nitatuita DAS, DAS FDS, mimi nitang'ang'ania kwenye DAS. Sasa hii DAS utakuta kama kuna functions mbili. Kuna function, okay, DAS ni drive authorization system, lakini huu DAS huu DAS unakuta kama kuna uchawi wawili. Kuna sehemu ya kuingia ambayo ni access authorization system AAS, ya ku access namna ya kuingia, sijui kufungua milango, kutoa lock nini na nini, na ukishaingia, na pia kuna mfumo mwingine ambao ya kuruhusu either engine iwake, na ikiwaka lazima gearbox, ndio maana gearbox, ndio maana sometimes unaweza kuona hii funguo inaweza fungua milango, fungua, unaona nafungua milango, lakini nataka kupiga start hivi inagoma.
Kwa sababu kuna function mbili. Kuna function ambayo sawa imefungua milango ya kuingia na kuna function ambayo ya kuwasha engine. Na pia unaweza kuwa maybe engine imewaka, lakini ukijaribu kushift hivi unaona kama inaenda P D D D, lakini I shift huko kwa sababu jinsi ambavyo tunaona huko mbele, jinsi ambao uchawi wa jinsi ambao unafanya kazi, fuck it, fuck you know, wagwan. So kama hizi vitu visiwe kama vitu vya kuchunguza kusoma hivi. Alafu nikizungumza DAS, usije ukachanganya ile DAS ya diagnosis ya kupima, yani fuck nigga, hii DAS ya sisi kwa ile DAS ambayo ya security na jinsi ambao unajua hizi matrucks, hizi mabenzi, unakuta kwa matruck kuna wale wadogo. So unajua kama teknolojia wanahamisha huku wanaweka huku, so nigga ukiona kama ning'ang'ania kwenye truck, jua tu it could be the same thing in the small truck and whatever. So I'll be mixing in mwagwa, you know, you see. Okay, unajua mara ukiangalia hii sijui 1 sijui 0 sijui dash 0 sijui, yani tuone hata jinsi ambavyo unaweza kutofautisha hizi mafunguo na nini na nini na nini na nini, like unaona jinsi ambavyo tumeona zile magari zingine kama BMW, unaona kama jinsi ambavyo funguo zikapua zikaenda kaenda enda hivyo na hivyo hivyo, jinsi ambavyo vibadilika. So sasa unajua, okay, sasa naanza, unajua mimi naanza na story. Sasa hizo story naanza, unajua hao wengine hao Masai hizi gari. Sasa kwa kufikiria kutaka jinsi ambao wanaweza kuzuia mtu si kwamba anaiba gari haraka haraka, yani kwa usalama wa gari. Yani unajua tunaanzia huku, tunaanzia huku, tunapanda juu. Sasa hao akina Masai hao kwa kutaka kuzuia mtu ile gari ya mtu isiibiwe. Sasa wakafikiri jinsi ambao unaweza, sasa walichofikiria kwanza ni jinsi ambao unaweza tumisa au tumisa hii funguo. Sasa unapotumisa hii funguo, unapoingiza hivi pa, yani kwa mlango niga unapoingiza hivi pa, shift hivi mle ndani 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 kuna uchawi ambao unatokea kama ka switch fulani hivi, kama jinsi ambavyo tunaona, lakini kama ka switch fulani hivi nayo unaenda kwenye hichi. So unajua hichi cha nini cha kushusha kio nini. Okay, hii okay. Sasa hii nikisema hiki kidire kuna so unajua fuck, unajua hii sasa inahitaji. Sasa hii kile ambao some fuck nigga, you don't jinsi ambao ndio ambao nazungumza hii unakuta sehemu inaweza kuta then imefichwa sehemu mbali mbali ili ya kustart sasa hizi mpya. Ina maana unapoisukuma yani huku umeingiza funguo imefanya kama imekiteka. Sasa kitekenya huko na pia nacho kuna jinsi ambayo kina release, kuna kapaa kina release pale kwenda kwenye lile then ili kilile kiweze kufanya nini kwa sababu yeye iweze kufanya kazi. Sasa nani unapoingiza funguo hivi humu ndani ndani, wakati anazunguka zunguka humu, yani wakati unafungua mlango unapo fuck, you know what I'm talking about nigga. Unaona ECU hauhusiani, ECU haihusiani. Sasa hivi yani kitu cha kawaida tunaingiza funguo, unapoingiza funguo kile vitasa kuna jinsi ambavyo vinasukuma hivi, kuna ka switch ambayo kana happen na ku happen kinazima alarm sijui na nini na kufungua. Mfano unajua jinsi hapa mota ambao kanafungua hivi sasa kana so then na moto unaenda kwenye ile, ina maana unapo start hivi ina maana hapo break in ukivunja break in, ina maana ukija kupiga start itagoma ku start unless kama unaenda uchai sijui ufanye nini na nini na nini na nini. Okay, sasa unaona kama huu uchawi au kutosha anaweza ku break in. Sasa ndio maana baada ya kushughulika na hii sijui nini nini sijui nini nini, wakawaza namna ya kuiboresha hiyo. Sasa nadhani umeona hizi tufunguo ambao kuna mwanga mwanga hivi infrared, yani tunarudi pale pale kwenye uchawi wetu wa infrared. Sasa ili kuboresha hii system ambayo tumeanza nayo mwanzo, sasa walichofanya wakaweka uchawi kwenye nini, kwenye kinini, kwenye kifunguo. Yani sawa, unaweza kubenya nini, unaingia kigani, lakini kama hujafungua mlango na hichi kifunguo, yani kwenye narudi pale kwenye ule uchawi wa infrared, yani lazima ufungue, lazima ubonyeze hivi, sijui kubonyeza hivi, tuseme kama kuna kodi fulani hivi, aina cha kodi. Okay, tuseme kuna kodi. Sasa nikisema aina fulani, sasa nitaanza sijui itakuwa ndefu ndefu mara sasa kuna aina ya kodi. Okay, tuseme kuna kodi kuna password fulani hivi. Sasa lakini hii password ambayo iko humu ndani inarushwa kwenye hichi kijamaa kinacho receive. Sasa Sasa sitaki kwambia bana inarushwaje nini, just know kuna sasa vile itakuwa ndefu maana nikwambie kuna kodi za nini, wewe jua tu kuna password ambayo iko humu ndani. Sasa hii password inarushwa kwa njia ya infrared, jinsi ambavyo nakwambia infrared lazima iwe kama imenyoka hivi, imepoint jinsi ambayo remote ya TV nini. Sasa hiyo password inarushwa kwa njia ya infrared. Sasa hiyo infrared kuna kijamaa ambacho kikija kinapokea hiyo bla bla bla, then hii receiver hii inapokea hiyo code, alafu hichi kijamaa kikiona kama code ambayo imetumwa huku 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 ni sahihi, basi ikiona kama ni sahihi kinamwambia nani, kina remote lock zinafunguka, remote, you know, fuck, you know what I'm talking about, remote kile kipump, fuck, you know this thing now, jinsi ambayo ya kushusha kio, sijui sio kushusha kio kwa manyoko, kile cha kutoa remote, cha kutoa lock, hichi kipump sasa. Yani if hii code ambayo imetumwa hapa ikiwa kama ni sahihi, hii lock zitafunguliwa, alamu itakaa kimya pamoja pamoja. Unaona aka kajamaa ambao kamethibitisha kama kuna funguo sasa, na kanamwambia nyingine hapo, kanamwambia lile ya starter ile katamruhusu, katafungua njia ili ile ya starter ipate moto uweze, hii starter kupiga starter iweze kuwaka. Kuna vingine sijui hayo, sijui mafuta, fuel pump, nini na nini zigzag. Yani unajua tutaki nikwambie, unakuta kwenye gari fulani au sasa unaona uchai huu, hii line ambayo umeona hii ya fuck, unaona huku ni access, sasa huku ni tuseme kama immobilizer, tuseme kama upande wa engine immobilizer ili inaweza kuwaka. Sasa huku kwa zigzag unaweza kukuta kama mingine sijui kuna vilile sijui fuel cut off nini, ndio maana nimeweka kila mmoja anakuja anajipampia anachotaka. So but then just look, is the whole setup, you know, kwamba uchawi unatumwa kwenye haka nini na nini, unakuja bado isijafanya nini, haijahusika. Sema tu receiver ni jinsi, fuck receiver receiver nini na wewe ambao kinapokea nini na nini na nini, you know, hapo ECU haijafanya nini, haihusika. Sasa haijahusika kwamba sasa humu ndani ndani wakachezea version ya humu ndani, ili bado tuko kwenye DAS 1. Sasa wakachezea chezea humu, sasa utakuta kama kuna zingine ambao ECU inahusika huku, baada ya kuthibitisha hiyo nini, kuna ECU imehusika, lakini kuna zingine ambao ECU haifanyi nini, hahusiki. So you have to be careful ndani ya humu humu. So bado tuko wapi? Tuko huku hivi hivi nini vya kusingiza ndani, sukuma au tu nini na nini na nini, you know, okay. Ujue sijakwambia kama iko kwenye truck, iko kama lakini Benz unaweza kutana truck iko hivi, okay. Alafu na tena hiyo kuna rolling, kitu kama rolling code, jinsi ambavyo tulikuwa na rolling code inabadilika. Ina maana ukibonyeza hii remote ukiwa mbali utakuja wakati unabonyeza inagoma, kwa sababu frequency itakuwa inabadilika. Nigga, this is not waste time to back to the rolling code shit, nigga. You know, ndio maana you have to, ukija karibu you have to synchronize the key again, nigga. You see? Sasa okay, bla bla nini na nini. Sasa walipoona ona kama huu sijui nini imekuja infrared sijui amedecode sijui nini nini nini, lakini ukumbuke kama kuna mfumo nyingine hakuna ECU na mfumo nyingine kuna ECU, lakini huko kwenye DAS 2 ni uhakika ECU inahusika katika vyote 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 vyote. Walihakikisha kama kwenye hapo tuko kwenye DAS 2. Unajua humu DAS, jinsi unaona kwenye DAS 1 kuna version hizi, hata humu kwenye DAS 2 nao kuna version. Sasa ile DAS 2 kwa mfano DAS 2 utakuwa kama ECU ni uhakika inahusika. Sasa hiyo DAS 2 ndani ndani humu wataka kuiboresha zaidi. Hapo ndo kwanza huu chai wetu ambao kila mtu ambao alizoea wa immobilizer system, mara wakaweka hizi nini, wakaweka hizi nini, hizi fuck, hizi transponder, jinsi ambao fuck ni hizi vitu vya kawaida jinsi ambavyo sasa hapo wakaweka transponder ya kwamba huyu funguo ni ile ile, huyu ni kwamba kumbuka hizi DAS, hizi driver system kuna function mbili, kuna hii ya kuruhusu engine wake na kuna huyu ya access. Sasa unaona kama hapa una funguo function mbili, funguo hichi infrared kinaendelea kufanya kazi, yani hichi kinaendelea kufanya kazi hiki cha infrared kuthibitishwa kama yani wathibitisha, then kuanza actuate hichi PS, hichi pump cha kutoa lock, you know, na alarm, you know. Sasa bado kinaendelea kufanya kazi, lakini humu ndani ndani pia namo pia kuna this transponder, aka transponder aka. Fuck nigga, fuck, you know what I'm talking about, nigga. Nigga, look here. There are two systems in one. Hapo tunapanda juu. Unaona kuna hii ya access.
Funguo, fuck nigga, you see funguo yetu hii ndani kuna ka transponder. Ka transponder aka kajisa ambao ni jingo jingo. Huu kuna ka transponder ambao kakuruhusu sijui aka reader aka sijui. Fuck, you know what I'm talking about, nigga. Kwenda kudhibitisha. Man, fuck, you know what I mean, nigga. You know what I mean, nigga. Kwa kuthibitisha engine wake, you know? Na huko kuna pande mwingine wa sijui kuingia mlango nini kwa access. Bado huko kwenye tu, sasa huko kwenye tu wanacheza cheza, mara wengine wakajaribu, unajua pale mwanzo walikuwa na deal na infrared, sasa wakajaribu sijui wakajaribu hizo radio wave sijui nini, muka katakata sijui, unajua kikita ambao kina blink hivi sijui nini, ipokele wapi mlango gani sijui boot. But fuck nigga, yani, but nigga, fuck nigga, the same shit, but then you bado uchawi wetu ni ule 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 ule, lakini humu ndani unakuta kuna version yenye mingi, unakuta mingine sijui wakajaribu hizo viredi sijui wakaleta fun. Man, fuck nigga, you see how everything is now becoming confused, waingiza hizo system ya layer, lakini unakuta uchawi bado ni ule ule, ECU yetu nini nini na nini, they just zigzag zao huko, mara remote sijui mara ECU nini na nini. Ah, nigga, tunaona kama vikaendelea vinachanganya hivi, vikaendelea kuchanganya changanya, Sasa kuliko kutuchanganya kuchanganya nini na nini, mara infrared mara nini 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 nini, tumepanda kale kakusukuma kafunga mlango, tunakuja then huyu sijui infrared nini na nini. Okay, look here. Okay, jinsi ambavyo umeona pale, jinsi ambavyo umeona pale, mara amevuruga huku chaka chaka fuka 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 vingi vingi. Sasa ngoja tuiboreshe zaidi. Sasa hapo ndo akaja na ile DAS3, DAS3 ya hizi fungu fungu hivi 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 hizi DAS3. Sasa DAS3, okay, DAS3 sawa. Unajua pale, unajua jinsi ambavyo nikwambia kuna upande mbili wa kuingia na upande mwingine wa kufanya nini, wa kusasa. Lakini hapa naomba ni focus sana sana kwenye upande wa kumobilize engine. So I'm not looking at the access part. Let me focus on this other immobilizer, engine immobilizer part. Kwa sababu jinsi ambavyo unaona, for example, this is the biggest, jinsi ambavyo unaona, hii ni EIS, funguo inaingia humu. Okay, hii ni EIS ambayo inasimama katikati ya hizi. Kwa mfano naweza sijakwambia kuna CAN bus wire wala nini, mimi nimeweka tu CAN bus nyingine na hii CAN bus nyingine. Sasa inaweza kuwa maybe CAN bus nyingine hii ambayo una deal maybe na alarm sijui doroko sijui nini bla bla whatever. So kwamba zote lazima ziwe connected kwenye EIS. Then na huku chini kuna hiyo pattern inaweza kuta jinsi ambayo okay, basically okay, kwa hii ya mwanzo ilianza na engine, hii engine ECU, kwamba okay, funguo inakuja inaingia humu dini, ushaingiza funguo hivi pa. Okay, ngoja nipunguze maneno mengi. Okay. Sasa hii DAS3, jinsi ambavyo D3 utakuta kama kuna EIS sehemu ambayo ya kuingiza funguo ambayo iko na vurugu zote pamoja na kuthibitisha funguo kama funguo sahihi nini. Then sasa ikishathibitisha funguo sahihi, and then kuna ESL jinsi ya steering lock nini na nini nini, inamwambia steering lock afungue, ikishaambia steering lock inamruhusu yenda afanye nini na nini na nini. Sasa hapo ndo wanaanza kuingia kwenye hizi smart smart blah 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 blah. Sana hii funguo. It's not complicated. Look here. Look here. Jinsi ambavyo unaona, jinsi ambavyo unaona kuna sijui DAS nyingine sijui DAS yenyewe, lakini kuna hizi generation sijui blah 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 blah, aina za funguo but na tuko upande mmoja. Sasa alafu hizi kuzitambulisha inaweza kuwa rahisi. Sijakwambia kama ni sahihi, lakini aka sio namba ambayo kana kuanga hapo hapa kanaweza kusaidia kuambia kama kwa mfano hii FDS ambao ni DAS 3 ambao tumeanza nayo. Fuck nigga, this is the okay, next you're going to see this FD34 na naifuata huko. So kuchanganya. Sasa huyu mzee wa FD3 au DAS 3 yeye ana deal na anachezea na what we call infrared. Infrared nigga, fuck, I told you what infrared is. Na ukiingia huko kwenye hii EIS nigga, what fuck is same shit nigga. Okay, unaona hii ujamaa huyu ndani. So unaona nigga inside akona kama sijakwambia kama ni, lakini akona kitu kama transponder, jinsi ambavyo unaona transponder. Sasa ukija huku kwenye hiki EIS ambao inapoingia huku kuna ka coil kumtengenya huyu atamke code. Sasa unaona kama tumerudi pale pale, kuna ile visaketi vya huyu huyu ka coil na kusoma, kuna rudi kwenye visaketi saketi. Nigga, don't see it as complicated. Look at this is how it is nigga. Unapoingiza funguo hivi, yani chap, kabla hujagusa, kabla sijui whatever fuck, kabla hujatingisha funguo. Sasa inapoingia funguo hivi, inapoingia funguo hivi hapo chap, Kacoil kanakagua, je, hiyo funguo ni sahihi ama sio sahihi? Ikiwa kama sio sahihi, hauwezi hata kuzungusha. Fuck, you know what I'm talking about? Nigga, I'm just giving you something on brief. Yani kwa top top juu tunaingia ndani ndani, just sort of tufunguke tu macho. Sasa unapoingiza, yani unapoingiza funguo, unapojaribu kuingiza funguo, hiyo coil inasoma, unaona hata kaka. Soma. Sasa ikiona kama imesoma fiti, hata inakuruhusu kwenda kufanya nini, turn hata kule steering lock ina turn hiyo inafunguliwa, inaenda kwenye position sijui B D nini na nini na nini. Nigga, that thing is not confusing. Just know you put in the key like this, inasoma funguo sahihi, inakuruhusu uende kusoma. Kama haijaruhusu nini na nini na nini na nini. Nigga, just the way you see these small things, these small small cars, ni jinsi ambao wanaita technology transfer kwenye hizi truck kubwa. So I could be missing this truck on this side, but then same shit, nigga. You know? So sasa pale, okay, look here, look here, look here, fuck this shit now. Fuck, look here, easy. Sasa unaona pale kwenye DAS 3, unaona pale kwenye DAS 3 kwamba tulikuwa tunatumia tu, tunatumia tu infrared. Sasa nigga, hizi sijui DAS 4, sijui DC 10, bro, usichanganye. Uchai ni kwamba unaona inaweza kuwa maybe DAS 3, DAS 3, kwa maybe wali include maybe jinsi ambavyo tumeona kwenye system zingine, kama maybe wali include maybe ECU peke yake, ECU peke yake na steering lock, au unaweza kuta kama system nyingine wakaiba, security ikafichwa kwenye hii sijui DTR, sijui GS, sijui nini. Sasa inapoendelea sijui DAS, sijui FSB 4 5 6 1 million huko huko huko, unakuta kama security inafichwa huko huko, rolling code ina nigga, sijakwambia kama it's fair kwa hivi, but I'm just giving you an idea so that you know, unaweza kuta kama security, yani security inafichwa almost kwenye kila control unit, na kufichwa kwa security huko unakuta kama kuna uchawi fulani ambao unafanya kwamba hiyo coding ambayo iko inakuwa imefichwa kishenzi, kwamba hawa Masai ambao wanaunda hizi magari mpaka ndio maana unaona yani wanazificha kwenye server zao kwenye mtandao, kwamba wakati unafanya vurugu yote ambayo unasajili sijui hii part, kama unasajili sijui ni lazima uende, lazima kuna coding lazima utume kule kwenye server zao ikague programu, kwa sababu mtu akiiba gari ama maybe akiiba kifaa kikiripotiwa kule, ina maana wewe ukijaribu kufanya sijui coding vyako huku huku wana block huku huku. So nigga, it's not about just complicated, nigga. Just know the security, just about tumeona hizi BMW sijui ya Tego nini. Unacheza, unaweza kuwa maybe system nyingine wanatumia infrared, system nyingine wanatumia Bluetooth. Ndio maana unaona zingine sijui DAS 4 unakuta kama inaweza hata kufanya like unaweza weka mfukoni, unaweza hivi button nini na nini na nini, kwa sababu teknolojia inabadilika. Lakini tukirudi pale, uchawi wetu ni ule ule. Hizi unapoendelea kuwa complicated, unakuta kama hizi vidolling code vyote sijui unakuta kama serial number ya huyo lazima isajiliwe sijui nini, sababu tumeona kile kwenye system zingine unakuta kama serial number yake sijui ijulikane kwenye system, ndio maana unaona lazima connect kwenye internet mara huyo. Nigga, it's the same technology, nigga. Sasa ukisikia sijui yeah, sijui EIS ile switch control isikuchanganye. Ukisikia sijui DSM sijui driver selector module, ujue kama kuna ka switch wamechanganya data humo. Ukisikia kale ka sijui ka steering lock, the same shit. Kuna EIL, nigga, same shit. Sasa alafu sahau na hii hizi visamsamu hivi hivi. Nako sometimes kuna fichwa data huko. Just know that the thing is this about tumeona kule coding inafichwa kwenye ECU tofauti tofauti, ndio maana unasikia huwezi kubadilisha hii sijui nini na nini, jinsi ambavyo tumeona kwenye zile gari zingine. Usifanye ndefu ndefu jameni. Sasa ukija hizi vya kina sijui IFZ hichi Kimasai kilugha chao cha Kijamani, yani ambao wanakiita Kimasai wao, maneno mengine utasikia kama kwenye Kijamani, mengine unakuta kama kwenye Kiingereza. Sasa nigga, this is not have this is not complicated. Just don't be afraid. Sasa kuna kile intelligent servo module kile ambao kina feature huku ambao unabonyeza hiki nako security na feature, lakini also feature hichi kisami cha transmission nako security na feature. Sasa unakuta kama kila sehemu inaweza wanapachika data. Sasa na wakipachika huko data, na siku hizi ili kuzuia mtu aweze kuzalisha funguo nyingine, wala ndio maana unakuta you need to connect to the internet so that It pings up the things from the servers, so that's the security token. Fuck, you know what I'm talking about, nigga. So don't see it as complicated. It's the same thing about it, and then go swag one. You see me? Ciao, bye.
Pop off and squeeze, but you a ball, a big man for ease. Mariana pump up the fools like this.
A woman we name,
So you wanna take my life, So you wanna hurt my wife.
You know? Me say that?
It is a wolf in disguise. I ladies.
No linger, ding dong, no linger, no linger.
Come now. DJ Star, give it a rearrange. Them and come on the front page. Come in them know so you're lyrically brave. Earthquake.
Okay. Okay, hizi Renault mara Dacia mara sijui Renault gani zote Dacia Dacia, fuck, you know Dacia nigga, you know zile zile. Sasa okay, unajua sitaki nikuharibie muda, mara natengeneza video ndefu ndefu. Nigga, uchawi uliopo kwenye hizi Renault ni jinsi ambao tulivyoona kwenye Nissan, Mitsubishi. Nigga, in fact hawa wapumbavu hawa akina sijui Renault, sijui na Mitsubishi, sijui na Nissan, kuna uhusiano ambao wako nao. Unaona hata teknolojia inafanya nini? Inafanana. So nigga, it's the same thing. Hizi tukianza na hizo mara vile vya kawaida kawaida, mara chip huku mara huku nini, vile vikodi nini na nini nini. Okay. So ndio kwa sababu huku kwenye Renault unaweza kuta kama wali nyingi fungu waling'ang'ana ng'ang'ania sana sana kwenye uchawi wa nini, wa infrared, unakuta kama funguo zingine lazima sijui uinyoroshe hivi connect kwenye gari kutaka kufungua. Sasa hichi kikadi nigga, fuck, what is inside ni transponder yenyewe ambayo iko humu ndani. So there is nothing just designer kasikutishe. This is you check ule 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 ule. This can confuse you now. Okay? Na kwamba okay, unajua, okay, jinsi ambavyo tuliona kule hata kwenye Nissan kuna rolling code, ile rolling code ambayo inageuka, fuck, when I talk about rolling code. Sasa hata huku rolling code vile vile. Sasa ukija huku jinsi ambavyo tuliona smart keys za sijui Nissan, sijui Mitsubishi, jinsi ambavyo tuliona hichi, yani jinsi ambao unang'ang'ana kufuata hichi BCM hizi. Okay, sijui BCM, sijui ni unajua kwenye Renault unaweza kuta hiyo BCM sijui wanaita sijui BMT, sijui UPC, sijui UCH, yani sijui Unified Control Housing, kitu kama hicho. So but it's the same shit. Hata hii emergency, unaona jinsi ambavyo unaona kana emergency ambao unapachika funguo hii hapa. So visikutishe tishe. The same thing. Yale maneno sijui plip plip. Sasa plip plip ni funguo iko na chip. Chip ndani. Nayo pia ukitaka hiyo code unakuta kama imefichwa kwenye kitabu. Hivi vitu vya kawaida kawaida na wewe chali yangu. Security isipokuwa yani box inakuwa kwenye BCM au UCH. Sasa uchawi ni ule ule. Soma data, ukishasoma data hizo ambazo then unaiba code, yani unaiba password ambayo iliyopo kwenye data. Hizo unaweza nigga, alafu hizi machine zinakusaidia ku, I mean, fuck me, you know what I'm talking about, nigga. Sasa what you need ni password. Get a password, do all this shit. Sasa password unaweza kuiba kwenye, unaweza kuing'oa hii password kupitia kwenye nini? Kwenye hizi data za flash, ama whatever Apple nigga in this other small, but it's the same thing. Sasa nigga na wewe ngoja muda na wewe. Okay. Sema tu huku kwenye Renault walianza mapema uchawi wa program alafu connect kwenye internet, kwa sababu hao wapumbavu wa Europe ndo mapema. So okay, hata kule kwa Mitsubishi sawa, siku hizi lazima sijui nini Nissan lazima waende online, but hawa wa Renault walianza mapema, so that log isije, yani serial number inaweka kwenye server that kama kuna problem then you can log in. Lakini otherwise it's the same thing. Hawa wa Renault unaweza kuta wengine sijui kuna sijui code sijui, yani kuna jinsi ambao wana specify vyao sijui system A B C D nini, unakuta kama sijui A B sijui N infrared D sijui hizi vitu vya kawaida kawaida hivi hivi sikutishi ni the same shit. Ukitaka Uchawi wote umefichwa kwenye hichi PCM ama tuseme BT au whatever you want to call it, maybe UCH. Uchawi wote umefichwa huko. So there's nothing that should be scaring you na wewe. So that's why I told you pitia kwenye zile Nissan, Nissan Mitsubishi ambayo tunafanya kwa Nissan Mitsubishi, uchawi ni ule ule. Use the part number inside, okay? Boss you all.
Alright. Hey, me have the ways never in the ocean. Cafe beside them, so that I not lotion, why?
Quiero mi amor, yo te quiero mi amor.
Woman only exist, they have children. Most of my
Okay, sasa huu uchawi wa Scania. Was Scania. Okay, kwanza kabisa hata kama kuna umbea kwamba sijui mani, sijui VW mara ile Navistar sijui nini, kuna jinsi ambao wanafanya, lakini si kwamba teknolojia inaingiliana ni umbea tu, lakini sijui yani na ujue kama uchawi wa Scania nao una depend kulingana jinsi ambao unaweza kuta kama kuna Scania zingine ambazo zinauzwa sijui Kinshasa, Scania zingine ambazo zinauzwa sijui Lusaka, zingine fuck, you know what I mean nigga. Kuna Scania zingine ambao fuck nigga, what I mean the market, you know. Na nigga, I'm not hapo, I'm not going to, siko kwenye VPS, yani ile vehicle production namna ya kuingia nini, but no nigga, fuck nigga, hapo we're looking at the engine immobilizer, yani could be stable engine, you know. So now this thing is easy, easy, na very basic nigga. You know what you need to do is ambao usiangalie, usiwaze Scania tu kama unaiwaza tu mara truck mara basi nini nigga. These niggas hawa jini wa Scania unaweza kuta wanatengeneza engine unaweza kukuta wameweka kwenye pikipiki, unaweza kuta engine wameweka kwenye baiskeli. I mean, fuck, you know what I mean nigga. Unaweza kuta engine ya Scania unaweza kuta imetumika sehemu nyingine, kwenye boti, kwenye wapi, yani fuck nigga, different things. Sasa ina maana kutambua hii ujinga wao wafungue, then that means you can blood it down. No matter like yani fuck nigga, hii fuck, you know what, fuck, you know what I mean nigga. But nigga, there's nothing special nigga, there's nothing special. Uchawi ni ule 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 jinsi ambao tumeona zile funguo zingine hivi na hivi, ulianza hivyo hivyo mara hivyo kodi blah, blah, blah. Nigga fuck nigga, look here. Ukuja umeingiza funguo. Sasa unapoingiza funguo, fuck nigga, unapoingiza funguo inafanya nini? Inasoma. Sasa ikisoma then signal. You fuck nigga, you know what I'm talking about nigga. Hichi jamaa kinasoma signal. Yaani kinasoma signal ndio kina apply. Ule mwingine ambao tumeona. Fuck. Usifanye video ndefu. Sasa okay, nigga kwa funguo imesoma nini, then inaenda huku, then inasoma, inaenda kwenye hichi kimodule hichi. Tuseme kama imo box, lakini sio imo box. Yaani kama sio imo box lakini kama box. Story ni okay, wameingiza funguo pa pa pa, okay, hichi kijamani kile kile ambacho kinakisoma hivi. Sasa ikishasoma hii funguo then kinatumia ione kama imo box lakini sio imo box. Sasa hii data like, fuck nigga, you know fuck. Funguo imesoma. Sasa huyu akishasoma funguo anatuma signal huku. Sasa huyu akiverify kama funguo ni sahihi then okay nigga, huyu anasoma funguo inasoma huku. Sasa huyu akishasoma huyu then fuck nigga, aka kaduna ambayo anasoma. Sasa akishasoma funguo then anamwambia na kodi ndio hiyo hiyo ambayo iko kwa funguo. Oh fit. Iko kama kodi hizo, then huyu anasoma then anaandika, huyu anatuma kodi nyingine, huyu aandike kodi nyingine. Man fuck nigga, that's fucking rolling code thing nigga. Sasa code wamesoma funguo ni sahihi. Sasa kusoma funguo, akishasoma kama funguo sahihi then huyo coordinator anamtumia data nyingi ya kuandika. Sasa akishamtumia data nyingine ya kuandika, sasa huyu coordinator fuck nigga, sasa huyu coordinator akishathibitisha kama funguo ni sahihi then si lazima naye pia aendelee kumwambia na wewe fiti awasai na nini na computer engine bara fiti nini funguo sahihi. Sasa naye anza kuandika wewe fuck nigga, yani nigga, look at the story like this. Funguo, huyu coordinator anatambua funguo, right? Sasa akishatambua funguo, kuna ule uchawi wetu wa rolling code. Sasa akishatambua kama funguo sahihi, kuna code nyingine ambayo anaiandika humu bana, okay, next time nikitaka nitumie code fulani. Sasa okay, sasa ina maana Huyu jinsi ambavyo tumeona hizi zingine zilikuwa. Sasa huyu akishatambuana na huyu, akishatambuana huku. Sasa naye huyu pia coordinator lazima watambuane na nani? Na fuck na nigga, fuck this what I mean, nigga. You know, umesoma funguo, funguo amesoma hivi, data imetuma kwenye nini? Kwenye coordinator. Sasa huyu coordinator anarudisha code nyingine ambayo imeandikwa kwenye nini? Kwenye funguo. Fuck, huyu chai ambao tumeona rolling kwa sasa. Huyu washamalizana shughuli zao huyu, sasa naye huyu kuna lazima watambuane na nani? Na ECU ya engine company, blah, blah, blah. Sasa jinsi ambavyo huyu anaandika ujinga wake, anaandika rolling code, anaandika sasa huyu nayo pia kuna jinsi ambavyo wanapeana ujinga wa rolling code. Sasa ina maana fuck nigga, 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 nigga. Huyu ametambuana huku, ina maana fuck nigga, you cannot change, huwezi kubadilisha hii ECU nyingine. Ina maana kuna huu uhusiano ambao uliopo kati, ina maana kubadilisha ECU nyingine, fuck, you know what I mean nigga. Yani kuna system nyingine ambayo coordinator zinakuwa complicated. Okay, fuck, there's this simple system unaweza kuwa kama maybe ndio tuna company wanakuta system nyingine kwamba hizi coordinator zinakuwa na system zile ndefu ndefu. Fuck nigga, like my fuck that kind network thing. Sasa hii coordinator, kuna coordinator zingine ambayo yeye inahusiana tu, kuna fuck, unaona kama kuna coordinator zingine yeye ina deal tu na maybe mambo ya engine na nini na nini, lakini unakuta kuna coordinator zingine, kuna aina tofauti tofauti za kuna sijui coordinator, sijui coordinator, sijui version, sijui 3 4 5 6 7 8 9 10 like that. Unajua tu kama kuna coordinator zina variety. Sasa unaweza kuta zile zingine kwa zingine zinakuwa okay, you know, fuck, you fuck, you know what I'm talking. Coordinator zina nyingine, unaweza kukuta coordinator nyingine inasimamia tu vitu vichache, unaweza kuta nyingine inasimamia network hivi kubwa kubwa na fuck, you know what I'm fuck, you know, fuck you what I'm talking about. Like jinsi ambavyo nimekuambia hizi scanner, kuna jinsi ambao namna ambao wanafanya chai, jinsi ambao nakuambia kwenye video. Sasa nayo pia kuna ule uchai wa pin. Sasa ukiwa na pin na kimashini chochote, ina maana unaweza kuunganisha funguo, unaweza kuprogram funguo. Humu kuna pin na humu kuna pin. Fuck. Kama ule chai ambao tumeona kwenye video, ina maana ukiwa na pin code unaweza ku calculate, unaweza ku add hii. Fuck, you know what I mean. Ngoja tufanye video ndefu ndefu na wewe nigga. Nigga, so shit, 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 jinsi ambao out kwa Europe jinsi ambao wana complicate. Sasa unaweza kuta maybe security code iko humu, wewe akithibitisha funguo. Sasa unaweza akithibitisha funguo, unaweza kuta maybe sijakwambia kama ni sahihi, but just imagine about the similar system. Sasa kwamba huyu coordinator sasa akimaliza kuthibitisha funguo lazima maybe watambue na issue nyingine ni nigga, fuck, nigga, do you fuck, just imagine how you should just nigga try to reason about it. Sijakwambia kama iko hivyo, lakini coordinator ametambua funguo, yani coordinator sasa akishakubali kama funguo hiyo, sasa kwa kutaka kucomplicate security fulani, kumbuka hizi viskani vinakuwa tofauti. Kuna boti, kuna system ya boti, kuna system ya kulingana na how complicated they want to make it. Inaweza kuta kama huyu amethibitisha funguo, then huyu anaenda sijui nini, lazima athibitishane na huyo nini. Sasa inaweza kuwa maybe hizi smart key. Sasa wana connect. Man, fuck, you know what I'm talking about, nigga, na wewe. You know, na uzuri wa hizi scanner, so unajua hata code ikipotea unaweza kuja sijui unakanda, sijui unabonyeza, sijui unabonyeza hizi mkono, sijui nini, unaweka kile kipassword nini na nini na nini, you know, then otherwise use the machine, sijui unaenda wa unlock, fuck nigga, you know thing about tuliona ku unlock nini, unaanda kama mfano kama hii coordinator imezoea kwenye hii mfumo, huwezi kuihamisha iende kwenye gari nyingine. Hivi change vitu hizi machine zinakupa maelekezo yote, maana adi unlock lock, si unaona maelekezo yote, coordinator unlock na nini na man, what is shit kama jinsi ambavyo tumeona zingine. This is nothing complicated. This is kind of tishe tishe kama nini na nini.
Fuck yeah. People big up on yourself.
Yeah, man, a blessing, man.
Yeah, Selassie I Jah. Well, I don't know, say, you know. Bless up the Rasta man, the Nyabinghi Bobo Shanti, Holy Man over like King Selassie I Jah. Rastafari.
Yo, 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 yeah, yo.
That thing, miss. Can I shake that thing?
Volvo, Volvo. Okay. Okay. Unajua kama unajua hizi Volvo mara truck, mara nini, mara hizi ndogo nini. Unajua hata kama ni Europe, lakini hazina malingo mingi mengi.
Hawakuweka uchawi wa kutisha tisha vipi. Nigga, sasa jinsi ambavyo tumeona zile immobilizer systems zingine, this is all the same shit, nigga, runs. Yeah, yani fuck nigga, Volvo hawakuweka vurugu kwenye system. Yani look here, immo box, nini nini, kifunguo, nini kuruhusu start. Nigga, the way you sort this out system. You know? Sasa hayo maneno mengine mara CEM sijui S, yani CEM, yani ile Central Electric Module, mara CSU Start Control Module, nini mpaka mpaka, man, fuck nigga, you that bloody thing, this thing ambayo kinasimamia umeme, nigga. But otherwise nigga, sasa wakitaja sijui mara KVM, I'm going to show you all these lessons how to configure sijui KVM, mara IM, VGM, hizi VIDA sijui VIDA sijui, hiyo ni vehicle information and diagnostic whatever nini nini, hiyo VADIS ni vehicle yani isikutishe. So nigga, something like this, yani uchawi ulikuwa hivi, yani wakahamisha kaduda ka immo box wakaweka kwenye what we call a CEM, yani CEM is the central control module. Nigga, if let me just ngoja nikwambie tu story, then you pick up from whatever I'm going to say. Now look here, this is the ilianza hivi hivi, si ndio? Ilianza hivi hivi, hii funguo, that's A, what's A, E, funguo ilianza hivi hivi, that's S A1, ikianza hivi hivi, then blah, blah, blah. Sasa ili kuondoa hii 2B wakaihamishia kwenye hichi kimodule, CM, hichi kimodule hichi unaona hichi. Sasa wakahamisha humu, ina kwamba funguo ukiingiza, yani funguo ukiingiza, fuck, I'm not talking about the alarm and nini na nini, the access, I'm just talking about the engine immobilizer, yani engine start. Sasa nigga, fuck, unapoingiza humu, funguo inapoingia, security imefichwa humu. Sasa hii inakagua kodi iko sawa, then ikiwa kodi ikiwa sawa, then inamwambia huyu, then aya, inamwambia huyu afungue vingine, ama ikiwa system ikiwa simple simple, wana control huyu na huyu CM kwa sababu ni central, anakuwa na moto moto mingi, na anatuma moto kwenye relay ya nini ya start and ipige start. Ndio maana sometimes ilikuwa kama funguo mbovu, kama funguo sio hii, hizi Volvo kupiga start hautasikia hata kaka, hautasikia hata crank. Obviously kama nini hapa, fuel pump haitaruhusiwa. Nigga, unajua naongea story kuanzia chini mpaka tunapanda juu. So unajua hizo system za mwanzo mwanzo hivi wanakagua hii mara nini nini start, then you zigzag wakaongeza vurugu hata kama nini kwenye ECU, hii engine control module naye inafungua system. Nigga, fuck, I'm talking about the big trucks and also talking about the small things. So uchawi wote humu humu unaweza kuta kama kwenye truck unakuta kama ka teknolojia kadogo, then huku kwenye gari ndogo unakuta kuna vurugu nyingi nyingi. So it's not about the same damn shit, nigga. But this is not complicated, nigga. This is not complicated, nigga. Sasa this reason umeingiza funguo sawa, kabla hujakanyaga brake, that means engine won't start, auto ignition and on. Sasa inaweza kuwa program, okay, mtu akikanyaga brake, that means then I also check where selector module hii selector ziko kwenye P au in, should I start the engine, whatever nini. I mean, fuck, ngoja sifanye video hiyo ndefu ndefu na hii vurugu vurugu. Sasa now nikiruka moja kwa moja this DAM ya kuambia bana, hiyo funguo fake, sijui local key, sijui nini fake key. Fuck, unajua hizi cluster ya Volvo jinsi ambayo inafanyanga. Fuck, this is the DM, nigga, usifanye video ndefu ndefu na wewe. Sasa haka ka KVM, kaka ka AVM ndo kanasoma ni kale ka vehicle sijui whatever mode jinsi ambayo unasikia kwenye sijui Land Rover sijui nini ambao wako na KVM. Sasa haka kanasoma signal, kanasoma hii funguo, kanasoma hii funguo, hii funguo hizi A3 A4 nini bla bla, kanasoma hiyo signal. Unajua fuck nigga, KVM kanakuwa kwenye boot, like kanasoma hii funguo na kutuma message kwenye CEM, funguo ni fiti nini, CM anakagua nini fiti, then unaweza fungua mlango nini. Fuck nigga, KVM, fuck nigga, vitu ndefu ndefu nawe. Sasa hichi sasa nigga, unapoingiza funguo hivi uchawi ni ule. This is not fuck, it's not his nothing I'm telling you. Just the reason jinsi ambavyo tumepita pia video zingine mara nini mara stati mara nini. Sasa nigga, inapoendelea kuwa complicated, that's when unakuta sijui issue zingine zinahuzunisha, sijui code inafichwa kwenye ECM, TCM, TC, Blue, 3D, but it's not complicated, nigga. Alafu hizi Volvo, man, fuck, it's very easy, nigga, just reason about the same shit. Unataka kuprogram funguo, then that means you read data from the KVM. Unataka ku nini, kama haina KVM, kama funguo ni simple simple, just play with the CEM. Kama funguo simple zaidi, you play with the B2B, which is called the immo box. Nigga, fuck this, there's nothing to reason about. Vingine kama jinsi ambao the book I showed you, kama like unaweza kuona kama coding pia inaweza kuwa maybe nayo zinahusika kwenye validate, kama hiyo huwezi badilisha na huyo huwezi kumbadilisha. Uchawi ni ule jinsi ambao tumepitia zile zingine. Alafu sijui ukachanganya na ile ambao unabonyeza button hivi, sijui activate immobilizer, unapobonyeza sijui nini. Yeah, fuck nigga, like kama unataka kutumia funguo then una activate, unaweka, una create vikodi nini na nini. So unajua huwezi kuweka hii code bila funguo sahihi. So man, fuck niggas. Niggas Volvo zikutisha naye bana. Just bring about the same shit and do shit nigga, you know. Okay, hizi Mitsubishi, hizi system za ufunguo za Mitsubishi, my friend, jinsi ambavyo tumeona ile general system, yani kwenye gari zingine, mara hiki, mara yule, mara huyu, man nigga, nyimbo ni ile ile ile, mara sijui kodi, mara huko imobox, mara nigga, alafu usije ukakosea hii navigation, hii password navigation sio haiko connected kwa kuwasha gari, okay? Just do something different, you know? You know, maybe na kitu, maybe na siri iliyopo kwenye hizi Mitsubishi. Okay, hizi funguo za kawaida hizi kuna uchawi naona kama wa Hyundai na Kia, you know, blah, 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 mbona yani uchawi ni kama wa Hyundai na Kia, hizi funguo za kawaida. Alafu kija kwenye hizi smart key, uchawi ni ule ule wa Nissan. Nissan, hilo mara BCM, mara kufanya nini, blah, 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 blah. Sijakwambia wakati na program sio chague sijui Nissan. Fuck nigga, choose Mitsubishi. Kama kwenye mashini chukua Mitsubishi, uchague Nissan. Lakini hizi kuna visirisiri ambao kama ukiwa na uzoefu hata kutaka program hiyo funguo ya Mitsubishi you can use, zinaweza tumia hata version ya Nissan, you know. Then utachomeka kale. So unajua jinsi ambavyo Nissan, jinsi ambavyo tunachomeka kwenye BCM mara nini. Fuck nigga, man, it's the same shit nigga. Secret ni kwamba hizi kwenye Mitsubishi tunafungua za zamani ni Hyundai, Kia, sijui mara kodi mara nini, blah, blah, blah. Hata hizi smart key, fuck nigga, the same shit like a Nissan nigga. Man, I'm not telling you, but nigga, no, I'm just saying because fuck nigga, you know. Okay, so nigga, fuck the same shit nigga. There's nothing complicated about the Mitsubishi, you know. Unabomoa huko BCM, unafanya nini? Jinsi ambavyo sijui BCM mara steering lock mara shit. Man, fuck nigga, same shit nigga. If you understand nigga, make sure you watch zile video zingine, mara tunachelewa huku, mara Hyundai, mara Nissan, mara Benz, blah, blah, blah. Every car we cover most of the cars, so make sure you go through and then see shit nigga, okay? Ciao, Chividama.
Chittabang, chittabang,
What you say? Yo, Shaggy, hear me? I know this little girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses.
Okay, Isuzu. Okay, hizi Isuzu, okay, tukianza na hii mambo ambayo tumepitia pitia mara sijui box hii nani, hizo vurugu vurugu hizo zilivyo, you know. Kama kawaida unajua inakuwa sipendi sana kurudia mara ni kwa jinsi ambavyo funguo inafanya. Unaweza tushapitia hizi namna funguo inafanya kazi, mara kodi fulani, mara nini, bobo nini. Sasa hizi vitu vya kawaida mwanangu. Ngoja tusifanye video ndefu ndefu. You know, jua tu kama tushapitia hizi mara sijui kodi, mara hizi nini. Nigga, let's go nayo. Sasa hii Isuzu si yani, okay, uchawi kwamba uchawi ni wa ile code, pin code, you know, ambao hizo unatumiza hizi software ambao tunakupatia hizi ambao unaingiza sijui chesi ama unajua sometimes ukiingia chesi wakati coding sasa what you do, okay, siku hizi hata mashine yenyewe ukiipatia hizi dump, I mean data ya EPROM, you know, Inajua namna ambayo inatoa hiyo ambayo ina calculate hiyo code. Okay, kwenye hizi Isuzu siri iko kwenye calculate hizi makodi manini. When you get, ukipata code, you get, you unapita unaingia kwenye security access, you can do anything, mara delete keys, mara add keys, mara pa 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 pa. Okay, so siri iko kwenye pin code, na pin code unaweza, okay, siri iko kwenye pin code, na pin code unaweza calculate kwa kupitia hizi data ambazo zilizo kwenye EEPROM. So na siku hizi machine, kuna machine, baadhi ya machine ambao hata usipongoa sijui EEPROM, kuna namna ambayo inaweza kusoma kuiba hiyo code. But if it goes to extreme, tafuta namna ambao unasoma data za EEPROM, then you crack out the password. Okay, so this was waste time now. The same shit. Isuzu ni kwamba fuck nigga, lwa bombo clap.
Yes, I and I give thanks and praises unto the Most High Jah, Rastafari.
Okay, so unajua hizi ma Nissan na Infiniti, unajua kuna zingine ambao ziko na zile vya vyuma. Sawa, kuna zingine chuma lakini kuna ka chip transponder. Na kuna zingine sijui za smart, sijui akina iKeys, kuna zile sijui push button, sijui rotary whatever, nigga, nigga, fuck nigga, fuck nigga. Let's try to discuss everything. Yeah, we're just going to summarize the whole bloody thing so that you know about, so that ukiangalia hiyo jue kama hiyo nuts 1, nuts 0, nuts 5, nuts, fuck, you know what I'm talking about now, nigga. And remember, nigga, okay, hilo ujue kama ukiangalia hii remote sio funguo, ukiangalia hizi, fuck, you know what I'm talking about now, nigga. Okay, kama security, kama jinsi ambavyo tuliona security, ni uchawi ni ule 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 wa security. Alert hizi kodi nini na nini, kodi ya huko ifanane na huku na huku na huku na blah, blah. Same thing nigga, same thing. This is the key, same thing, same thing, same thing kama hiyo. Je, mistake tunaona kama sehemu nyingine. Okay, funguo. Okay, I'm starting from the basics, basics zile zile wakati tunapanda panda juu mpaka zile hapo iko complicated. Like, from the basics. Funguo ya kawaida, funguo ya kawaida, unajua funguo kuna kale ka fuck nigga, kuna kale ka funguo, kuna kale ka kusoma funguo na kutambua data ambayo iko kwenye funguo, then sijui ruhusu. Man, fuck, uchawi ni ule ule ule. Sasa ukisema transponder chip ni zile zile ambazo tunajua kama na wewe, the same bloody thing nigga. Ngoja tufanye video ndefu ndefu. Transponder hizo hizo unazifahamu, zile ambazo zinahifadhi code ya funguo ile ile kule na kule. Na fuck nigga, kwenye hizi Nissan, unajua wengi mna confuse hii, kuna ka remote kale ka alarm hizi za alarm ya kawaida na kuna funguo yenyewe. Hata bila hii Nissan inaweza kustart kwa sababu chai wote unafichwa humu kwenye nini na nini na nini. Sasa okay, funguo, fuck, you know what I'm talking about, funguo, funguo. Sasa hii reader ni hakuna uchawi wote ni fuck nigga, yani this is the reader, kitu cha kawaida. This reader is just a toy ya kuweza kutekenya funguo, itamke code, then isome ni badala wa nothing, hakuna security yoyote. This is a bloody thing nigga. Okay, so as long as part number inafahamu this, unaweza kuchukua ya nyingine then unaweka hapo kwenye gari nyingine, blah, blah, blah. Because hii ni njia tu ambayo coding inapitia kuweza kufika huku. Sasa tukisema hii nuts emu, nuts emu, this one I'm talking about. Sasa nuts emu, this ambao unasikia nuts, nuts neno jinsi ambao tunajua nuts, nuts antiseptic, hicho ki emu hizo si NVI sikutisha, hiyo ni immobilizer system. Vile vile mtu anaweza sema nuts, mwingine anasema vipi, lakini uchawi wote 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 wa kutambua funguo wote wote uko humu ndani ndani kwenye hichi emu, hichi emu sijui nini nini emu emu, uchawi wote uko humu, yaani uchawi wote uko humu na unapaswa ukumbuke, unajua hizi ma Nissan sijui kuna nuts 10, nuts 20, nuts 50, nuts 1. But fuck nigga, nigga, you have to be careful. Unajua haka part number ukiangalia haka katakuwa bana, hiyo ni nuts 2, nuts 3, nuts 0, nuts fuck, you know what I'm talking about. Hakuna nuts 0, but fuck, you know what I'm talking about nigga. Ukiweka utani huu if you misunderstand what I'm joking, it's up to you nigga. But hey, nigga, be very careful. Sitaki ni kwamba hii nuts 1, nuts 2, nuts 0 naitambua mimi, but this hii part number ni muhimu.
Kama una hakika kama hiyo nuts 1, nuts 0, nuts fucked up, nigga. So you have to be very careful na hizi, especially ukiona 5K. So okay, fuck, yeah, hakuna mtu wa kuuliza hivyo, kumuuliza hata Google mwanangu hivi na hivi. Sasa hata yeye itakusaidia kujua maana hii wiring ukiangalia hiyo maana hii wiring yake inaenda hivi na hivi, so that you can know how to troubleshoot, nigga. Chawi ni ule ule, walianza kama basic 0 sijui nuts 2, nuts 4, nuts, kwa sababu wanaenda wanaongezea. Sasa ukiangalia, like for example this is the nuts 4. Uchawi ni ule ule, uchawi ni ule ule utakuta, but kwa sababu inakuwa complicated juu juu zaidi. Sasa ukiangalia hizi vidude vya nice utakuta kama kuna 5WK 4738 sijui blah, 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 kwamba hiyo nuts 4. Man, fuck nigga, always look at this number, utabu kama ni nuts 4, kwa sababu huku unajua huku kwenye Nissan kuna ule uchawi wa pin code, rolling code, blah, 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 blah. Kila mfumo unakuwa na namba yake. I don't want to be specific kwa hiyo nuts 4 anafanya hivi, blah, blah. Just know how to tambua. Sasa but uchawi ni ule ule, hata ukija huko kwenye hizi nuts 5 sijui nuts nini. Sasa kwa mfano ukija huko kwenye nuts 5 utakuta zingine zile zile za I'm sure zile ambao unaona kama kuna zingine ambazo ziko na A, utaona kama kuna zingine ambazo ziko na B, kwa sababu kule ndani kuna zingine ambazo code inabadilika, rolling code, blah, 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 blah. Utakuta zingine ambao wameandika L, hii zingine sometimes kumaanisha maana kuna hiyo, kuna steering lock, kuna nini. But I'm not telling it means steering lock, nigga, mimi naongea tu kwa sababu mara nyingi ukiona iko na L usually kuna steering lock, blah blah blah. But nigga, fuck nigga, don't confuse yourself. Uchawi ni ule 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 ule, uchawi ni ule ule, sijui funguo nini hii kama nuts 2, nuts 5, na uchawi ni ule ule, but just wanaongezea tu ziada. Like for example, you look at this, for example, this is what this is the two, no, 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 fuck, nigga, this is the 8 6 kama mfano utaona kama hii kuna sehemu utakuta kama unaweza kuta kama kuna steering lock, kwamba uchawi ule wakitambua funguo lazima nao watibishe steering lock, sijui nini na nini. Ndio maana sometimes unakuta mtu ukikwama kwenye nice unakuta bana hiyo steering lock na nini na nani na nini, na fuck nigga, unajua unaoongelea hivi, yani there's no difference. Uchawi ni kwa sababu wanaongezea vitu vya ziada. Unaweza kuta kwa mfano kwenye nyingine kuna kile kidomo ambao ki clock, unaongezea ki clock, gari zingine unaona kile clock. Unaweza kuta zingine utakuta kama huu uchawi huko wa kutambua nini na nini, alafu uchawi unafichwa kwenye BCM nini na nini. Fuck nigga, oh, nigga, the same thing, the same. Napojua kama hiyo version gani, hiyo version iko na BCM, iko na nini na nini, but there is nothing. This ambayo tunaona kwenye security zingine. Like for example, ukiangalia hapa, like for example here when you look at here, this unakuta kama wameongeza ki BCM na unaweza kusema, na kuna zingine utakuta kama kuna intelligent key system ikiwa kama ina mfumo huu, lakini kama haina, like kama haina hii mfumo huu, kama iko na ya kanuni, utakuta kama hakuna kile intelligent key system, jinsi ambavyo tutaona huko mbele uchawi wa hii intelligent key system. Unakuta kama funguo ya kawaida, lakini kuna ka BCM zaidi na kale ka ini, au kama kwa sababu maybe ili ule uchawi wote uko kwenye BCM. Nigga, so nigga, I don't tell you why gari fulani ndio iko, but just get an idea of whatever happens, so you fucking think about everything. Sasa mwingine anaweza kwambia kuwasha hiyo gari lazima ubebe sijui BCM, sijui ubebe kile ki amplifier, sijui fanye nini. So nigga, fucking try to reason. Ni jinsi ambayo tumeona kwenye hizi system zingine. Like for example, ukiangalia kama hii, this is an amplifier, nasema amplifier, ina maana uchawi uko humu kwenye BCM. Sasa okay, kuna kale ka clock, kuna unajua, man, fuck. Unaweza kukuta gari ya zamani iko na system ya kisasa, ya Sweden. Sasa unaweza kukuta gari ya kisasa iko na, ina maana I don't want to be telling you this and but I'm just trying to go through briefly, yani briefly, so that you get an idea of what you know. Man, nigga, like for example, this is the key, kuna hiki kafunguo, kuna hizi aka ka clock, kale ka kuzidisha kale ka imi, kuna hichi kidezo kama uchawi wote uko humu, kuna hichi intelligent power module, ignition on, mara ignition on, mara sambaza umeme pale. Sasa hapo tunaona kwenye ile system ya funguo. Nigga, I'm just trying to summarize kisha. Don't waste time, nigga, fuck, you know, man. Okay, steering lock, sijui steering lock ECU, sijui na nini, fuck nigga, what I'm talking about. It's not big, the whole thing, nigga. Man, okay, this is the basic. Kwa mfano, Ukiona kama hizi basic hizi hapa. Sasa ukija kwenye ile ambayo inaonekana kama complicated, it's not complicated, nigga. Yani hizi ambazo zina hizi funguo ama ambazo zinatumika. Nigga, it's not complicated. Look here. You have the key. Jinsi ambayo tuliona kwenye simu zingine. Uko na hii funguo, hutaki kuingiza. Unajua kuna zingine unaweka hapa, unashika hapa, kuna zingine hizi smart keys, sijui bonyeza hapa na hapa. But nigga, fuck, nigga, it's the same shit, nigga. Hii funguo lazima iteme nini? Code, jinsi ambavyo tuliona. Ikitema code inapokelewa. Sasa ikipokelewa lazima kuwepo na receiver, zile receiver like for example DC ambayo inakuwa ndani pamoja. Okay, kuna zile ambazo zinapanga nje. Hii receiver kwa mfano kama unaona kama hii receiver. Sasa ikipokea hii code, hii receiver ikipokea hii code, hapo uchawi wote unaenda kwenye BCM. Sasa hiyo BCM kwa sababu security yote imefichwa kwenye BCM, yani coding code ambayo iko huko imefichwa kwenye BCM. Sasa huku BCM wakitambulisha nini sasa ndio unaona kwenye intelligent key system bana itabu bana, okay, BCM vipi? BCM vipi? Okay, ukumbuke hawa mawasiliano yote yako kwenye katika bus, ndio maana unaona CAN bus, ndio maana unaona sometimes unakuta kuna fault ya CAN bus, unaona Nissan imegoma kuwaka, kwa sababu CAN bus that means is the intelligent key system, hakuna namna ambayo itawasiliana, so because it's running on the CAN. Sasa hii BCM, okay, itakuwa kama kodi hiyo, kodi ambayo imetuma iko sahihi. Sasa kitambua kama kodi iko sahihi, then itamwambia bana, itamwambia hii si bana, gari washa, au okay, kuna kile unajua hii intelligent key system unakuta kuna sio kuna ile intelligent power module inaikomana bana, kama mtu akitouch hivi kitouch smart button bana, fanya hivi, fanya hivi. It's about tunaona kwenye system nyingi. It's not just complicated, my friend Magoga. Nigga, this is the key. Hii funguo kuna tuseme kama kodi mbili. Kuna kodi ya kujua yajue gari gani ambayo funguo imesajiliwa, na ndani kuna sehemu ambao ya kuhifadhi kodi, ambao kodi ya funguo ambao BCM atatumia kutambua. Yani two things are inside here. Hii funguo itahifadhi kumbukumbu ya gari gani ambayo imesajiliwa, na pia itahifadhi kodi ambao lazima itambulikwe na nini, na BCM. And you have to be careful. Okay, kwa mfano like jinsi ambavyo tuliona, kwa mfano huku funguo BCM amemtambua huyu funguo. Sasa huyo BCM akimtambua, lazima na hii BCM watambuane na zingine, unaweza kuta intelligent control module, unaweza kuta na hii nini hizi engine control module hii kompyuta ya engine. Sasa ndio maana unasikia kule uchawi wa rolling code. Huu kila code na jinsi ambavyo tuliona kwenye rolling code na just fanye video ndefu ndefu. Kila ukifanya code inabadilika. So wakati unafanya hivi sio na program, ndio maana unaona really insert this code, this pin code, last code, new code, fuck nigga, oh, it makes because of the rolling code thing. Well, na ukumbuke unaona hizi setup, unaona hii setup yote hii. Ukibadilisha ECU lazima ufanye initialization. Ukibadilisha sijui BCM lazima ufanye, ukifungua lazima ufanye. Ndio maana unaona hizi machine unakuta sijui initialization, sijui reset, sijui nini nini. So you have to remember all that. Kwenye hii system ukigusa chochote, if it goes out of hand, you have to do what we call initialization. Is number unaona wana initialize. Sasa umeona sema imeandikwa local mode, sijui ECU local mode, sijui nini. Sasa ukija hivi ukifanya, unajua ndani kuna parameters. Sasa ukiingiza funguo mbovu kwa mara maybe 6 5, itarecord ita disable system yote. So sasa hii why like mode, you just come and initialize thing and then you what the you have to reason deep, deep, deep. I'm just reminding you so that you be careful whatever wagwan. Now, unaona hichi kidude ambao unaweka funguo sijui ishikiliwa hapa. Hichi si kwamba kinahifadhi tu funguo. Okay, kwa mfano kama hichi funguo haina battery, you just put your shit and then you touch the thing and then it starts. Kwa sababu huku ndani kuna reader, huku kwa mbona unaona nadhani kama unahifadhi, kuna reader huku kama funguo huko imegoma goma nini, just use the thing.
Bima, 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 tenga la mula wekela kan. Honey tenga la mula wekela kan. La mula matino, la mula madon.
Tubonge.
Tunadeal na hizi magari, hizi ma smart keys, hizi ma Toyota. Sasa kabla hangaike mara unafunguka kile, unafungua hiki, unafungua hapa. Nigga, I told you the system, the setup, you have to look at three things. Okay, kuna ID code box, hiyo ID code box, kuna certification ECU, kuna body ECU, okay, na engine ECU, bla bla na vingine vingine. Nigga, don't kama unafungua hapo na nigga, fuck nigga, na wakati sijui una reset hiki, mara unabonyeza hapa, mara una nigga, fuck nigga, this it doesn't need a lot of hard work, nigga. Nigga, okay, look at it here, look at this setup. Let me try to remember you. So unaona kuna L code, L code, where's the L code? This is steering lock. Kati ya steering lock kuna G code yes, ya engine ECU, kuna S code ambao S code ya certification ECU na ID. Sasa look here, look here. Okay, let me try to put it again. Sasa funguo ikitema code, ikitema code, ikitema code inapokelewa na nini? Na receiver, ambao receiver haina security yoyote, ni kidude tu, yani fucking thing is the thing inapita tu, hakuna security yoyote, si kama lazima unanunua, unaweza kuweka cha gari nyingine kinaingia. Sasa inapokuja, that is the key code. Code imetema funguo imepokelewa na ile kinini hicho kinaitwa nini, hicho ki receiver, just not receiver. Sasa hii key code inaenda kwenye watu, hiyo certification ECU au tuseme smart ECU. Sasa inapokuja kwenye smart, yani code, yani ufunguo unathibitishwa na certification, yani ndo yani uthibitisho wa funguo unaishia kwenye smart, yani hii code ya funguo inaishia kwenye what? Kwenye smart ECU au certification ECU. Ndio maana kama funguo imepotea, every rubbish is done kwenye smart ECU, smart ECU, okay? Sasa hizi vibody ECU vya kuitekenya sijui nini na nini, okay, BCM there is no security. Sasa okay, kodi ya funguo inakuwa kwenye smart ECU. Sasa ikiwa kwenye nikwambia hizi hivi vingine sijui mara hiki cha button, it's useless nigga, it's just a switch. Hii is just a switch. Hii switch inakuwa connected kwenye BCM. This switch is just connected to the BCM. Ni kidude tu, unaweza kuweka gari kingine inafanya. Just sasa uchawi uko humu kwenye smart ECU. Sasa smart ECU, yani kama code, kama ifungue imetema code pa, kama funguo imetema code pa, na certification ECU inathibitisha. Unajua hapa naenda short kwa sababu tushaona the whole system jinsi ambao mara body ECU imemtekenya nini, yule anatema funguo, you know? Okay, sasa huyo smart ECU akithibitisha funguo, basi uchawi mwingine wa S code ni kwamba huyu certification ECU ambao amethibitisha funguo naye lazima athibitishwe na nini kwenye ID code box. Ndio maana nikwambia wakati una reset huko kwenye smart, there are two, unaweza kuta the locations ziko mbili ya memory. Kuna memory ya kuhifadhi hiki code, kuna memory ya kuhifadhi funguo ya code, na kuna sehemu ambao hii smart ECU code inahifadhi code ambao lazima emtumie nani? ID code box. So unajua this I'm just reminding you because tushapitia the whole long thing nigga. Sasa huyu ID code box ndio huyu anahifadhi code ya ECU, anahifadhi code ya steering lock. Sasa nigga, ina maana unapokuja kureset this blood steering thing, that means you are losing memory ya funguo yote, unafuta the whole system is the funguo ataisahau nigga. Sasa unapokuja kureset, mara sijui una reset ID code box nigga, you resetting, ina maana steering lock on nini, hata kila kitu unafutika. Fuck nigga. Sasa kama okay nigga, I don't know what I'm talking about nigga. Kama funguo imepotea, uchawi wote unafanyia hapo kwenye smart key, assuming kwamba hujagusa steering lock mara nini, hata huko kwenye ECU hakuna uchawi wote, unafanya tu kale ka uchawi pa, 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 pa. Then hii code inajisajili kwenye nini, kuna uchawi, lakini uchawi uko hapa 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 katikati L code na S code. Sasa huku program hii funguo hizi jamaa receivers, there's fucking is nothing nigga, hakuna security yote, ni reader tu, ni njia tu ya kusafirisha code. Sasa code inatambuliwa huku kwenye smart certification EC. So na man, fuck now hii kuna program is fuck nigga, the thing is easy, just come here kama funguo imepotea unasema erase all keys, then you reset all keys, then you add the keys, then you do all the shit nigga. So nigga, kama hujagusa steering lock mara ID code box, man, there's nothing. But if you reset shit here nigga, if you reset shit here, that means you have to okay, funguo inaweza tambulika but the car won't start, itaenda tu ignition on nigga.
I don't want to fucking make the video long na wewe nigga. Hizi bi brake pedal naye vyote vyote ka switch tu kakumwambia huyu okay fuck nigga, jinsi ambayo tuliona vile vile. Okay, ukikanyaga hapa umekanyaga pa. Okay. Ukikanyaga fuck nigga. Ukikanyaga at the same time kama umebonyeza hapa, that means ina maana hii brake pedal na hii smart vimeconnectiwa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye BCM. Ina maana BCM aliprogram kwamba nikisikia mara umekanyaga brake na wakati sehemu moja umekanyaga na hii bla bla, najua kwamba unataka kustart nini gari, you know? Nigga, tusifanye video ndefu, nenda angalia video nyingine ili na wewe. You know, ina maana but ukibonyeza hapa bila ukibonyeza hapa hii bila kukanyaga brake, that means the thing just wants you to ignition on and it's not going to send hii BCM haitatuma sijui nini steering lock imtekenye then ID code book. Nigga, let's tufanye video iwe ndefu ndefu na wewe nigga. Just know everything, whatever you, if you reset this thing, you're deleting all the keys down here, nigga, you know? So man, fuck, now again angalia video nyingine. Fuck nigga.
Alobaka te, alobaka te. Sukuma papa mobimba ye, papa mobimba.
Okay. Sasa hizi ma control system za Scania, hizi ma control system. Sasa unaweza kuta maybe kimesimama ghafla. Unaweza kuta maybe ECU imeconnect lakini unakuta ECU haziwasiliane, maybe imepata shida. Unaweza kuta maybe uko na diagnostic machine ya kupima check shida iko wapi, lakini inashindwa connect, au ikiconnect unaweza shindwa mama haiconnect ECU zingine au nini na nini. Unaweza kuta maybe, man, fuck you know what I'm talking about. Hata ukifanya ule uchawi wa instrument cluster sijui uchunguze nini, unakuta kama inaongea Kilingala, mastembe, manini. So sasa okay, kitu ambacho tunakuwa tuikumbushe, Scania teknolojia yake iko broad, unaikuta kwenye maboti, unakuta hizo control systems unakuta kwenye maboti, hizi maboti nini na nini. Yaani unaweza kukuta kwenye factories, viwanda, unakuta system zao zipo kwenye viwanda, unaweza kukuta kwenye obviously mabasi, manini manini. So hatufocus sana kwenye hizi vitu vya marine sasa, lakini teknolojia ndio ile ile. Ule uchawi ambao tunaonyeshana, unaweza kukuta kama unakuta kwenye basi utafanya kwenye vya Scania, but it is similar, but we're going to look at the best thing so you use it to solve kwenye malori everywhere, nigga. Okay, so tutafoka sana kwenye aza manini, aza mabasi, maroli, technology ndio ile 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 ile, ila mabasi, man, fuck you know what I'm talking about, nigga. Sasa naomba nitumise teknolojia ambayo iliyopo kwenye truck ili tuitumie kuweza kutroubleshoot systems zingine za Scania, the same bloody thing. Na tulieleza kuhusu CAN bus kwamba kompyuta zinakuwa zinaungana, kwamba hii inatuma information, zinagawana. Man, fuck, you know when talking about the CAN bus system, nigga. So ngoja tusiingie ndani ndani tusicheleweshe video, lakini kumbuka hiyo point tutaitumia ya kuhusu CAN bus. Zinakuwa group, unakuta ECU kuna ile yellow line, kuna ile green line, tulijua kwamba kuna ile red line, kwamba zinakuwa grouped kulingana na muhimu. Na okay, unajua unaweza kuta kwenye system zingine unakuta sijui kuna red, kuna sijui green, kuna yellow nini, blah, blah, blah. But most of the time, you find that maybe by standard utakuta kwamba kila system utakuta kuna ile red, ile ya red, utakuta kuna ile ya yellow na ya red card. Man, fuck, we already covered the thing. Ngoja tushereheshe this thing, ngoja tufanye video iwe ndefu ndefu na wewe. Hebu tushapitia kuhusu vitu vya CAN na wewe, jinsi ambao unakuta ECU zinakuwa grouped. Man, fuck, you know what I'm talking about. ECU kwa mfano hii inakuwa network yake, basi yake, na hii inakuwa basi yake ingine, ECU nyingine, sijui nini. Man, fuck, you know what I'm talking about, nigga. Yani unakuta like tukiangalia A ni nini? Kwa mfano unaona hizi zinakuwa grouped like this. Kwa mfano ukiangalia F ni ile tachograph, unakuta kama instrument zote kwenye group ile ile. Sasa ukiangalia ile green line, hii red line, unakuta kama O ni sababu na engine ile EMS iko pamoja, P unaona kama ile BMS, ile brake management system. Yani man, fuck, you know what, tusichelewe jameni. Ngoja tu reason pamoja. Yani man, Fuck nigga, tulishapitia hizi kuhusu CAN bus, jinsi ambavyo control zinakuwa group. Tunakuta kama hii group yake nyingine hii ya green line ambao utakuta kitu kama like ile data ya RTG, unakuta system kama zile za, man, fuck, ECU za radio, nigga, ngoja tusieleshe video iwe ndefu ndefu aisee. Kama man, fuck, tushaelezana kuhusu hizi bla bla za CAN bus. Nigga, let's make it short, nigga. Okay, cha kwanza kabisa, imagine ECU zingine hazionekani au zimezimika nini. Kitu ambacho unapaswa ukumbuke hapa, kila network inakuwa na fuse yake. Yaani moto unakuja, huyu anakuwa na moto wake coordinator, huyu naye network inakuwa na ile fuse 15 ambayo inapeleka moto hapo, inakuwa na fuse yake na blah, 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 blah. Sasa unaweza kuta maybe ghafla hizi control ambazo ziko kwenye maybe this is what, this is the green line, this is the yellow line. Unaweza kuta maybe instrument haionekani, imezimika ghafla. Man fuck, unaweza kuta maybe ya engine haionekani. So cha kwanza kabisa, ngoja tuanze na vitu vya ambao viko simple simple. Fuatilia fuse uone kama fuse ya hii, man fuck, you know what I'm talking about, nigga. Fuse, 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 nigga, man. Nigga, unakumbuka wakati tulizungumza, wakati tunakumbushana kuhusu CAN bus, tulijua kwamba unaona kama hii line, kwa mfano ile line unaweza kuta kama ECU ile ECU za mwisho kuna kuanga na kafuse ambao kako ndani, unakuta kama kafuse, man fuck man, yani kwa mfano ukiangalia hii, this is the line, unaona kama hapo kuna terminal, man fuck, this is what I'm talking about, jinsi ambavyo tunakumbushana vile vitu component ambazo ziko kwenye ECU ndani ndani, kale ka fuse. Sasa aka ka fuse kale ka fuse ambao kakumbuka kakipata shida, ina maana kanaweza sumbua network hii yote. Ka fuse kama si kwamba kila ECU inakuwa na kale ka fuse, ECU za mwisho, man fuck nigga. So umekuta kama ECU hii haionekani, maybe kama ziko kwenye group zake, no, fuck, lazima ndio maana tunakuonyeshanga, mara tunakumbushana. Naweza kuambia bana, hiyo kwenye hiyo red line unakuta kuna EMS, kuna ya engine, unakuta kuna sijui gearbox ya transmission, unakuta kuna P ya brake system, unakuta kama ziko kwenye group moja. Ina maana ukiona kama hiyo category zote, kama hizo ECU zote hazionekani, fuck nigga, jaribu kuchunguza hiyo fuse ambayo inapeleka moto huko, maybe imeblow. Pia kama umechunguza kila moto, chunguze ECU moja moja. Oe, man fuck man, ngoja tusiharibu muda, tufanye video ndefu. Na nakumbuka tulikumbusha kwamba ile line ambayo unachomeka kompyuta ikifanya diagnosis inakuwa connected kwenye ile green line. Ile man fuck nigga, yani ili diagnosis ili ya kuchunguza inakuwa directly connected kwenye green bus. Yani fuck man, man, hii ambayo diagnostic tool yako inakuwa connected kwenye nini? Kwenye network ya green bus. Yani inakuwa direct na like for example inakuwa direct na like ile RTG, inakuwa direct na RTG, unaweza kuikuta iko pamoja na ile heater ya AC nini, man fuck nigga, unaikuta ile climate control ile ya AC nini, fuck nigga. So ukumbuke hilo hilo kwamba haipo connected direct, unakuta kama hii coordinator inakuwa katikati ya hizi network zingine ambao yellow, green, purple, fuck nigga, you know what I'm talking about, nigga. So ina maana hii network ina, man fuck, you know, man, nigga, let's try to reason kidogo, let's try to reason kidogo. Sasa umeconnect machine yako. In fact ngoja tuanze na vitu ambao kwanza, imagine unataka kufanya diagnosis inashindwa connect. Hebu chunguza uone kama, kwanza kabisa chunguza kimashini chako, kama kioni chochote, jaribu kuchunguza kimashini chako uone kama kizima, kama you know? Okay, tuseme umechunguza mashini yako, tuseme umeichunguza kile mashini yako iko poa, inasoma kazi vizuri, inafanya diagnosis vizuri, sasa imeweza connect. Sasa baada ya connect huku unaona kama unaona tu hizi akina sijui, unaona mfano unaona like unaona hizi sijui auxiliary heater, maybe unaona hizi sijui hizi RTG, maybe unaona hii climate control ni na si kwamba umeweza connect, lakini hizi issues zingine hazifanyi nini, hauzioni. Man, try to reason. ESE coordinator ipo katikati ya hizi network zingine ambayo ECU zingine. Ina maana hii mashine yake ita connect kwenye hizi, lazima ipitie kwenye huku huku kwenye coordinator. Man fuck nigga, reason nigga. Ina maana kama huwezi kuona hizi ECU zingine kwenye network, obviously just know that this is the problem with this bloody coordinator here. Ina maana hapo umeshindwa connect kwenye hii nini, hii coordinator. Man fuck reason nigga. Try to, in fact I'm being random, naenda naongea random random. So sijakwambia kama kuna shida maalum, unaweza kuta maybe shida imetokea, sijakwambia maybe nina Namna maalum ya kusolve shida fulani. So I'm just giving you all the points randomly, then you choose, nigga, then you choose, then you fucking choose, nigga. Oh, man, let's go, nigga. Sasa umeweza connect. In fact, ngoja nifanye hivi. Unaona kwenye hii sana network yetu ya wakati unachunguza hivi, utakuta kitu cha muhimu. Look at this way. Utakuta kama sawa, tumeona tuko na diagnosis yetu, tumeona tutakuta kama diagnosis yetu ni muhimu. Utakuta kama kuna coordinator tuione, utakuta kama coordinator katika sababu ndio unganisha nyingine hizi. Utakuta kama tunahitaji instrument cluster. Man, fuck, unajua nini ambao unaweza fanya diagnosis na instrument cluster? Fuck, unajua. Sasa let's reason about that point, nigga. Okay? Nigga, let's reason, tujaribu kutafakari pamoja. Umeconnect machine, umeona machine yako ni nzima, umeconnect, unaona kama unapata hizi ECU peke yake, hizi za kina radio nini na nini. Obviously, no, hapa tumejua kama upoti ECU, just hapa kuna shida. Okay? Sasa kwa sababu umeona kama kuna shida, kama mashine inaongea kijui Kijaluo kinini, kama huoni sisi, njoo kwenye instrument cluster. Jaribu kufanya nini? Jaribu kufanya nini? Jaribu kuchunguza. Sio unajua jinsi ambavyo unafanya diagnosis. Sasa ukiona kama instrument cluster imekuambia kama haipati, mara nyingi inakwambia haipati connection, inaweza kuambia maybe haipati connection na tachograph, inaweza kuambia yani moja, inaweza kuambia maybe haipati kulingana na system. Inaweza kuambia maybe sipati connection kwenye like what, maybe climate control, ACC nini, what anything. Sasa ina maana huku instrument cluster ikikwambia bana haipati connection moja kwenye hizi ECU, jua tu hapa changamoto iko hapa hapa. Hapa kuna changamoto, maybe fuse ya huku upande huku ndio imeblow nini, kwa sababu huku cluster imeweza, huku cluster inaweza kuwasiliana na hizi control units zingine. You know, man, fuck, this is about the small small thing, nigga. Okay, that's reason number one. Sasa maana ukija huku kama instrument cluster huko unaweza kudiagnose kitu. Kwa mfano instrument cluster iko kwenye hii yellow line, you know. Kwa mfano kama unaweza instrument cluster unaweza kudiagnose na unaona kama locks alarm, unaona kama like what, unaona kama ile crash CSS unaiona, unaona kama hizi, you know, fuck, nigga, man, it's kama instrument cluster inaweza kuona ECU zake na kwamba haiwezi kuchunguza zingine. Fuck, you know, just know there's a problem. Just know there's a fucking problem between here. Changamoto iko hapa katikati. Maybe coordinator ndo mbovu, maybe, man, fuck nigga. Vitu vya kawaida. Try to reason. Ina maana hapa cha muhimu lazima ujue, uelewe connection ili network zimekwaje. Man, that's reason. Kama cluster inakuonyesha continuities ambazo ziko huku huku. Kwa mfano inakuambia inaweza kuonyesha ile APS, inakuonyesha details kama APS, inakupa details za APS nini na nini, lakini haikuonyeshi kuhusu maybe like GMS, EDM, blah, blah. Jua tu kabisa network inashindia. You know? Kama inashindwa kukupa vingine, kama inakupa vingine, ndio man, fuck. Wewe usifanye video ndefu na mwanangu. Yani in your mind, try, man, fuck. Moyoni wako jaribu ku reason hii network, jaribu ku reason hii network. Kama cluster inaweza kupa hizi component ambazo ziko kwenye network yake, ina maana hapo kuna changamoto kati ya i connect kule. Kama inaweza kupa kitu ambacho kinaendelea kwenye hii system nyingine, hii ya red line, kama inakupa kuhusu like BMS ya brake system, ina man fuck, ujue tu kwamba cluster inaweza connect huku. Lakini ina maana huyu mashini wako kama hapo kuna shida, ina maana mashine haitaweza connect kwenye system zingine. Kama man fuck, nimechoka mwanangu, jaribu kureason na wewe. Bamba client.
None at all, so we burn the ganja, burn the ganja, burn the ganja, real hard.
The color lion them a smoke it and I promote it. Anytime them hear me shout it, 'cause ganja for life.
Mama watoto amenuna kiroho mbaya.
Okay, hizi Masuzuki. Okay, tukiachana na hii mambo yetu ya bla bla, sijui mara imo box, mara sijui kodi, mara huku atikiwa kama ukitaka smart key, mara sijui BCM, then popo kodi inatuma remote wirelessly, then you know, tukiachana hiyo mambo ambayo tumezoea kwenye jinsi ambayo tumeona kwenye hizi system zingine, you know. Sasa uchawi mwingi au uchawi sana sana ulipo kwenye hizi Suzuki ni pin Pin code tu. Yani pin code tu. Pin code tu, you know? Yani hata pikipiki when you're doing bikes, it's the same shit, nigga, it's the same setting now. Don't think I'm, man, fuck nigga, it's the same setting. Hata kama unajua na pikipiki, nigga, now, come on. Like for example, kama ukiwa na pia ukiwa na hiyo pin code hiyo, nikisema pin nigga, password, you know, unaweza, yani uchawi ni kwa kulani tu ki, au kwa kulani tu ki, unasema tu kulani tu ki, ukiwa na hiyo machine, hata mashine ya kawaida yote inaweza fanya hii shughuli, you know, yani kulani tu ki, ili mradi ukiwa na hiyo pin. Ndio maana unaona vimashini vingine kuna uchawi ule, sijui mara calculate pin mara nini, fuck, you know what I'm talking about, nigga, sijui kulani code nini nini, you know. Kwa mfano kama hizi funguo kidogo, ukiweka tu ignition on, una power nini, una power, fuck, you know, una power ECU, then ili mashine yote iweze kusoma. Ukiwa na hivi mashine zingine, ukiwa kwa mfano kama smart key, kuna kama maybe kuna namna ya kuweka ignition on, you know. Okay, kuna gari zingine hata kama funguo inaweza kuweka ignition on. Sijakwambia zote, lakini hata mashine yenyewe inaweza kukuambia bana kwamba ignition on, kama umeshindwa connect sijui battery sijui, yani unatafuta namna una power, unapeleka moto wa direct kwenye ignition on. Sasa ukipeleka moto wa ignition fax, so unajua isiweze kupata moto, then usome hiyo code, usome, okay. Usome hiyo code, ngoja niseme kwa ufupi, usome hiyo code, lakini kuna kasidi, kuna ambao unapewa then unakacha, au ukiona mashine yenyewe inafanya kesho yenyewe then ina add chap. So man, there's nothing hard now cha kufikiria nini nini. You know, it's about that code, it's about that code. Ndio maana Suzuki nyingi wakati unafanya uchawi wa programming, kazi nyingi inafanywa on board. Okay, maybe sometimes kuna vingine ambavyo vinachanganya, maybe hizo make wakati unachagua maybe Suzuki, unajua unaweza kuta kama Suzuki Vitara maybe ya US, maybe ya market ya Europe, so unakuta kama sometimes protocols, but then it's usually a similar thing, nigga, you know. So that's a Suzuki, nigga, the same shit, nigga, just kwamba hizi mapin, nigga. Okay, so
May the Almighty God be with you wherever you go and in whatever you're doing.
Yeah, man. A bad man, a bad man, a fool, a fool man.
Okay, hizi ma 4D, okay, kama kawaida. Unajua hizi vitu nakuwa sitaki kurudia rudia, maana nikwambia bana kuna sijui funguo inafanya hivi, mara kuna kode inapita huku na nini, mara nini, sijui nini, mara parts module nini, you know, maneno tu inakuwa tofauti, unakuta kwenye immo box, mara wengine wanaita nini, mara okay, kwa sababu ulikuwa kwenye Ford aka immo box tukaita ka parts module, you know. Sasa ala uchawi ni ule ule ule, hata ikiwa smart key utaona kama imepitia kwenye BCM, you know, jinsi ambavyo tumeona kule kwenye Mazda. Man, fuck, it's almost the same shit, nigga, you know, it's almost the same shit. Okay, unajua ukitaka unaweza kuwa umekwama kwenye Ford alafu unaingia upande wa Mazda. Unaweza kuwa umekwama kwenye Mazda alafu unaingia upande wa Ford. Lakini I don't give you guarantee, lakini uchawi unawezekana. Kama unaweza kuingia kwenye system ya Ford kwa kupitia Mazda, unaweza kuingia kwenye system ya Mazda kwa kupitia Ford. But nigga, I don't know, nigga, mimi naongea tu maneno yangu, lakini sijakwambia ufanye hivyo. Korofisha it's up to you, nigga, but naingiliana, but fuck, nigga. Okay, maybe kwenye Ford ukumbuke kwamba hii module hii uchawi unaweza kuwa umefichwa kwenye instrument cluster, you know? Unaweza kuwa umefichwa kwenye instrument cluster. Maybe okay, unajua sitaki niseme utumia mashine hii kufanya hii 4D blah, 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 blah. Okay, just know, okay, by default unajua wakati unafanya hizi, okay, hii system ya Ford, you know, ya parts, you know, inakuwa na uchawi fulani, kama unataka kuingia ndani sijui access lazima uwe na password nini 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 nini. Lakini okay, siku hizi kuna mashine ambazo zinaisha kila kitu, inaingia ndani inafanya uchawi wote, kumbe sio lazima login sijui ingize parts code nini na nini na nini, inafanya uchawi wote humo ndani. Lakini ukiwa na ile mashine za Mwanzo mwanzo hizo hizo lazima sijui upate code uingie, lakini ukipata hiyo parts code, maana unaingia tu unafanya kila kitu. Maybe what you need to remember kwamba uchawi wa Ford ni kwamba wakati una program kama lost keys, ukifuta kilo zile funguo zote, ukifuta zile funguo ambazo zilizokuwepo, ambazo zilizopotea, kama unasajili funguo zingine mpya lazima ziwe mbili. Bila funguo mbili, nigga, fuck, think single access. So kama umefuta, kama utafuta, kama una program, kama utafuta useme sijui rezi kibaba, hapa lazima uwe na funguo mbili, uwe na funguo mbili. Lakini kama kuna funguo moja na kama unataka kufuta zile funguo ambazo umepewa, just fuck nigga, just add key, yani add key, kama ongeze spare, iwe kama fuck, you know what I'm talking about nigga. Kama hauna funguo mbili hapo ulipo, usifute hizo funguo ambazo zilizopotea. Okay, na kama uko na funguo moja, add, unafanya tu add key. Yani hizi vitu vinaisha kila kitu, mara sijui hata mashine yenyewe itakuwa maelekezo, mara fanye hivi, mara ba, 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 ba. So I don't know, but by default unapaswa kuwa na parts code, lakini hizi mashini hizi za juzi juzi kuna namna ambazo zina bypass hiyo. Lakini ukiwa na mashine hiyo inafanya uchawi na hata hizi mashine za zamani ukipata hiyo port unaingiza inafanya kila kitu. Man, for this is nothing. Wewe jua tu kwamba ukifuta funguo lazima ziwe mbili. Kama umefuta lost key, so uwe makini, kama una funguo mbili haitakubali. Na kama uko na funguo moja, nenda tu kwenye ku add key, not sijui lost key, lazy keys, blah, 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 fuck, you know what I'm talking about. So just small small things you be remembering this. Okay, so man, ciao bye.
Pop off and squeeze, but you a ball, a big man for ease. Mariana pump up the fools like this.
A woman we name,
So you wanna take my life, So you wanna hurt my wife.
you know? Me say that.
You just a wolf in disguise. I ladies.
Yes. Okay, yes, sawa sawa. Okay, Scania, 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 Scania. Okay, Scania. Tunakumbuka ule upumbavu, yani ule bla bla, ile chokola chokola zote zote za kuhusu mafunguo za Scania, namna sijui nini, yani mafunguo zote, yani uchawi wote ambao unaofanya kwenye Scania, yani system ya Scania hii, tuone namna ambayo tuna represent, sijui imekufa, sijui nini imefanya nini. Na sijakwambia kwamba ukisema Scania unamaanisha hizi semi au nini, hizi truck au nini. Unajua hii engine ya Scania unaweza kuiweka sijui kwenye basi nini, na sometimes Scania wanao wana supply, unaweza kutoa wamekusupply coordinator, supply ECU, wanakusupply maybe class, lakini unashindwa maybe na funguo, lakini unashindwa. Yani man, okay, yani tunataka tuone namna ambayo unaweza kwa man, nigga, you know what I mean nigga, unaona, yani ule upumbavu wote ambao mnafanya sijui diagnosis nini nini nini, yani mashini sijui imekataa sijui, yani unaona hizo vitu sijui ku renew sijui ku unlock ECU sijui ECU imekataa sijui, yani namna ambayo tuone uchawi wote ambao tunafanya kuhamisha ECU kutoka huku kwenda huku nini sijui kufungua nini, man, every bloody thing, kila kitu sijui ku unlock immobilizer kufanya nini, jamaa wanahamisha ECU, kwa nini tunahamisha ECU? Okay, now what we're going to, in fact nigga, I'm going to give you, ngoja nikupatie preview, yani uone namna ambayo system inavyofanya kazi ili tuweze kureason kwa kila kitu. Alright, okay, so ili hata kama like umeweka kwenye bench hivi, like for example kikiskana mtu anaweza kuiwasha hapo chap chap, tuone madhara yote yote. Okay, so nigga, you will how it works nigga. Hii system yake immobilize, uone namna ambayo inaifanya ili uweze ku reason about anything, kwa nini unafanya vile, kwa nini una delete ECU. Okay, now nigga, karibu. So nigga, tunaanza. Unaona hiyo funguo, umeshika funguo pa pa pa, umeingiza funguo kwenye like kwenye, umeingiza funguo, the fuck is I'm talking about, umeingiza funguo. Sasa unapoingiza funguo hivi pa kule, yani unapoingiza funguo hivi pa, yani kile yani ile ule moto wa ignition on, right? Ule moto wa ignition on is huu moto wa ignition on, huu moto wa ignition on, right? Yani huu moto hapa kuna moto wa ignition on. Sasa unapofanya hivi pa, unapofanya ignition on pa, huu moto unaenda unawasha, huu moto unaenda unawasha what we call coordinator. So hisi ya kwanza ni coordinator, right?
Ile ignition on, ukigusa funguo hivi pa, hii kuna moto hizi ambao unaenda unakuta kama umepower, umepeleka moto kwenye coordinator. Coordinator. Sasa coordinator ikipata moto hivi hivi hapo chap, yani chap, lazima iendelee kuthibitisha hiyo funguo gani ambao imefanya ignition on. Sasa hapo coordinator chap inatuma, kuna signal ambayo inatuma. Okay nigga, I want you to be careful nigga. Hapo umeweka ignition on, hapo umeweka ignition on, pa pa pa, ukiweka ignition hizi viwaya waya vinaenda kwenye coordinator njia nyingine, sijui voltage ngapi ngapi. Sasa ili unapopeleka moto kwenye coordinator hii, sasa hii coordinator inapata moto pa, kitu cha kwanza kabisa ikiwa powered on, kitu cha kwanza kabisa ni kuthibitisha funguo gani hii ambayo imeweka nini, imefanya ignition on, funguo ni sahihi au sio sahihi. So hapo ndo maana unaona kuna uchawi ambao inatuma hapo kwenye what we call it transceiver. Transceiver, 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 transceiver. Man, fuck nigga, transceiver. Kile kidude ambacho kinakuwa pale kwenye, man, ah. So unaona pale pale kwenye, man nigga, fuck this what I mean nigga. Transceiver is called a transceiver. Unaona hii ni transceiver. Unaona hii transceiver, hichi kidude ambao hii transceiver ambao inayosoma kodi ambayo iko kwenye funguo, ambao kodi kufungua ambayo imetamka na nini na nini. Sasa mimi nigga, kindly kindly nakuomba, unaona hizi wires sio kaichanganya. Unaona hizi kwanza ukiweka ignition, unaona huu moto huu ni mwingine, voltage vingine vinini vinini, huu moto mwingine. Alafu huu ukishapeleka pale unafanya upumbavu, then coordinator kuna signal ambayo inazotuma kurudi huku, kwenye transceiver, kwenye transceiver. Nigga, man, ah man, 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 man. Pole, I don't know nigga if you, I want you to be careful. Nakuomba, in fact nakutaka, sitaki sikuombi. Nakutaka uwe makini, si kwamba nakuomba uwe makini. Nigga, umeingiza funguo, ukishaingiza funguo, ukishaweka ignition on, unaona hizi wire za ignition on hizi inapeleka moto kwenye coordinator. Sasa pale coordinator, kwa sababu inataka coordinator hapo kazi yake ni kuchunguza uone kama funguo ambayo imeingiza huku sahihi. Hapo coordinator naye kuna muwe ambayo inatuma hapa wa signal sijui nini ya kutekenya funguo hii, kuthibitisha kama funguo ni sahihi au nini. This called transceiver. Transceiver ku transit, ku receive, yani ku transit, yani kutuma na kupokea. Yani hey, I say nikiingia humu ndani namna ambayo hii connect navyo sijui inavyofanya hii funguo kudhibitisha hii funguo, tunaona kama tutakuwa virefu. Okay, so when I said okay nigga, ah man nigga, ah hey nigga, sitaki niingie ndani ndani, sijui nini ametuma nini encrypted code, alafu ametuma encrypted code, alafu funguo naye anatuma anarudisha encrypted code. Ah man, nitabiboesha nigga. Wewe jua tu kwamba kuna uchawi ambao unafanyika hapa, wakati kuna uchawi ambao Connect inafanya ili kutambua kama funguo imetuma sahihi au nini. Tusiwache sijui nini nini nini. Okay, kitu ambao unapaswa kuwa makini, kwamba ili wiring ni tofauti. Alafu hapa hapo unaona hizi man nigga, man, ah, sitaki video iwe ndefu. Unaona hizi wire unakuta zinakuwa wire nne, moja inakuwa voltage 12, moja inakuwa ground, nyingine inakuwa ya signal ya kutuma ile trans ya kutuma, nyingine ile ya kureceive. Four wires nigga, and this is 12 volts nigga. This is hii wire ni 12 volts 12. Hata kama tuna deal na vigari sijui vya dola vya voltage 50, 70 nini nigga, nigga be careful, this is 12 volts, 12 volts. Alafu man nigga, I don't know the video going to be long, video itakuwa ndefu jameni, lakini nakuomba tu hizi vitu ambavyo mnavitazama alafu unakuta kama vinakukwamisha huko. Na kingine unapaswa uwe makini, hii harness ya transceiver inakuwa unique, sio viwayawaya ambao unaona, kwa sababu this is a serial data connection. Kuna vi man, ndio maana sitaki niingie ndani sijui serial data nini nini nigga, just know hii wire hii ya transceiver inakuwa special, sio kwamba unakuja na waya nyingine, alafu si kwamba ukuje kwa sababu kuna, alafu si kwamba ukuje huko umeona volt 24 alafu unakuja na unaona kama voltage kwa sababu umeona ni gari kubwa. No nigga, this is 12 volts and ground nena nyingine, alafu usichanganye ground ya man, ah, nikiingia kwenye madhara yote vile itakuwa ndefu, alafu tutaboeka, tutachoka mapema nigga. Sasa naweza kuambia usichanganye hizi wire, inakuwa zigzag hivi hivi, jinsi hapo uliona kwenye CAN bus nini na nini na nini. Hiyo sio CAN, hiyo sio CAN, hii ni serial data. Kuna what we call, nikisema lean whatever, but sitaki tuingie ndani ndani kuleta ukorofi, like how the keys read and this and that and that. Blah, blah. Okay, hizi nikiingia ndani, fuck nigga, Nigga, hii ni kingine itakuwa video ndefu. Wewe jua tu kama uchawi ambao unatokea hapa ili funguo wafanye funguo iteme kodi, alafu kodi iende thibitishwe nini na nini na nini na nini to save time. Are we together? Hapo tumeona kodi funguo imetema. Tuko pamoja? Funguo imetema kodi. Tuone kama maybe funguo imetema kodi na kodi ambayo imetema ndio hiyo coordinate ambayo inaelewa kwamba funguo ni sahihi. Tuko pamoja? Man. Itakuwa ndefu alafu vingine mnavizarau, wataona unakuta kama vinawasumbua. Hii waya inakuwa unique, usije ukajichezea sijui nani. Alafu hizi voltage inakuwa 12 tofauti na hizi ignition on na nini na nini na nini, okay? Au sio? Okay, tuendelee. Tuone kama hii funguo imethibitishwa nini na nini, coordinate imethibitishwa kama funguo. Sasa coordinator inapothibitishwa kama funguo ni sahihi, chapter nyingine inayofuata hapo, coordinator lazima nayo watambuane na kompyuta ya engine, na hii kompyuta ya engine EDC nini. Sasa hii coordinator baada ya kutambua funguo, sasa nayo coordinator lazima watambuane na nini na ECU ile maana system inakuwa simple. Unaona hata kwenye unaweza kuifanya alafu unafanya upumbavu wote, kwa sababu the system is very simple. Hii coordinator na hii engine control module lazima zitambuane. So wakati unafanya upumbavu wako sijui nini nini, lazima you put everything, nigga. Alright? Huku coordinator imetambua funguo, imekubali kama funguo sahihi. Sasa baada ya kukubali funguo, hata huku coordinator inafanya nini? Inatambua kwamba funguo ni sahihi. Yaani coordinator na hii EDC ambao ni EDC ni engine, computer ya engine, right? Lazima zitambuane via what we call CAN bus. You know, nigga. Computer ya engine na computer ya coordinator, hiyo control ya coordinator lazima zitambuane, hata kama huku huyu coordinator yeye ametambua funguo sawa, hii kazi ya funguo imeishia huku. Sasa baada ya kutambua, lakini na wewe na ina maana nigga, I want to be careful nigga, ina maana au ina nini sijui coordinate, kuna ECU na ina maana ukitoa ECU nyingine man like ina maana ukitoa ECU kwenye gari nyingine ukija kuweka haitawaka. Ukitoa sijui coordinator na funguo zimetambuana, zimekubaliana funguo kama sahihi, alafu baada ya kutambua kuja na kuja huku, ndio maana man, ndio maana unaona hizo vurugu vurugu ambazo tunafanya sijui nini sijui kulock, kwa sababu unaweza ku unlock, kwa sababu hichi unaweza kutoka kwenye gari nyingine mpaka unlock ije kama iko virgin. Ndio maana unaona wakati, lakini tutaona huko mbele mbele huko utaona kwamba mbele mbele huko utaona sijui ule uchawi ambao tunafanya ku unlock sijui coordinator, ku unlock TV immobilizer, renewing units, ku renew zile unit nini iweze kutambuana nini na nini. Unaona kama hapa the coordinator is unlocked. In order for the coordinator to work, the vehicle locking must be carried out hizo kulock ni oh okay huku nigga, I want you, man, fuck, si kama unapata hii idea what I'm talking about nigga. Are you getting an idea? The video itakuwa ndefu lakini nisamee, ili uone kwa nini hizo uchawi tunafanyanga sijui ku unlock, alafu kwa sababu hizi lazima ziwe pa mo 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 moja. Okay, so sawa, huyo coordinator amefanya nini? Huyo coordinator tayari ameshatambua funguo yake, na huku tuseme maybe wametambuana. Kumbuka huku communication ya katikati kutoka coordinator kuja huko si ni kama ya kawaida, lakini iko kwenye serial connection. Alafu hii namna ambao njia ambao hizi computer za engine na hiyo corona jinsi ambao zinatambuana ni njia ya CAN bus, CAN bus, CAN bus, CAN bus, CAN bus. So nigga, the video is going to be long but please forgive me nigga. Sasa hapo naona sababu, hapo naona kwamba CAN bus ikiwa na shida, unaona kwamba gari itakataa kuwaka, hichi kisikana kitakataa kuwaka kwa sababu hii njia ya CAN ikiwepo na shida zozote, gari inakataa kufanya nini? Kuwaka. So because they communicate via CAN bus, CAN bus, CAN bus, CAN bus, CAN bus, sio viwayawaya jinsi ambavyo tumeona huku na vingine vingine. Okay, let us assume okay, ametambuana kama kila kitu. Okay, huyu coordinator na huyu nini wametambuana. Sasa wakishatambuana, huyu coordinator jinsi ambavyo tuliona coordinator kwenye, unajua tuliangalia fulls, tuliangalia, you have a very long video about his coordinator, jinsi ambayo inakuwa katikati sijui nini accelerator nini hizo vitu tuliangalia the whole thing ambayo inakuwa katikati hizo signal sijui nini. Okay, fuck nigga, let me save time nigga. Okay, wakishatambuana hii coordinator na ECU washatambuana kama kila kitu sawa, huyu coordinator atatuma moto kwenye starter, ataruhusu kwenye lile ya starter, hapo unasikia kichi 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 ili iweze ku crank. Halafu Kwa sababu na huyo halafu na huyu engine control unit hiyo ataruhusu mafuta yafanye nini? Ataruhusu mafuta yafanye nini? Then hapo basi inawaka. Okay, sasa hapo ishawaka, hapo wametambuana nini na ni aje hizi nini nini. Okay, huko hatujagusa kama wametambuana funguo gari imewaka. Sasa ikishawaka then utaona kama ile taa, ile warning lamp ambayo inakuwa kwenye cluster, kile kitaa, ile fuck nigga, kile kitaa hichi cha funguo hichi hapo utaona kama kitafanya nini, kitapotea, kitazima. Ikikataa kuzima jinsi ambavyo tunaona huko mbele, tutaona namna ambayo troubleshoot. Ikikataa kuzima au gari ikikataa kuwaka, tutaona namna ambayo tuna troubleshoot, kuflash, tufanye nini na mashine na nini na nini na nini na nini na nini. Tumeelewa kwamba ukiingiza funguo, ukiturn ignition on, ile switch inasababisha umeme ifike kwenye coordinator. Coordinator ikishapata umeme inatuma umeme kwenye transceiver ikague funguo na hiyo signal, na tumejua kwamba hiyo wiring ya transceiver ikifika kwenye coordinator iko special, si kwamba tunachanganya mawaya na si kwamba voltage 12. Okay, so na tumejua kwamba coordinator ishakubali kama funguo ni sahihi, lazima watambuane na ECU ya engine. Akishatambuana ECU kuna kama kitu poa, coordinator itatuma moto kwenye relay ya starter na ile ECU ya engine itatuma moto kwenye injector, itaruhusu mafuta kuenda. Gari ikishawaka ile taya warning lamp itazimika. Okay, up to now tumeona funguo, tumeingia, tumepeleka huku, umekubaliana huku huku, lile imefanya kazi, imewaka, hii imewaka. Sasa okay, huyu mwenzetu huyu kuna kale kataa, kale ka indicator lamp. Sio kama akata, sio kama umechunguza hii gari, ukitoa funguo hivi kuna ukitoa, unajua ukitoa funguo hivi kuna kataa, yani kataa, man, fuck, you know what I'm talking about, nigga. Ukichomoa funguo pa, kuna kataa ambao katakwambia kama immobilizer imekuwa activated, kwamba security imekuwa activated. Unaona kama kuna namna ambayo kanawaka ndo man, the whole setup is basically simple like this. Yani simple, you know, simple. Kale kataa, there's nothing extreme, you know, there's nothing extreme, you know. So taa imewaka nini, akata tumekajua. These are the primary, these are the fundamental, these are the hizi ndo systems za muhimu. Hata hizi sometimes, okay man, unaona kwa nini unaweza kuwa hii scanner unaweza kukiwasha pale nini, jinsi ambavyo tumeona. Okay, tumeona hizi nini nini. Okay, there's this accelerator pedal ambayo ya blah blah blah. Okay, hii accelerator pedal na hii diagnostic socket, yani jinsi ambavyo unaona hapo ndio inatusaidia kusijui sometimes unaweza kuwa maybe kila kitu sawa, lakini imekataa na umekwama. Kuna kitu ambacho tunaitwa emergency start, tuwashe hiyo. Okay, tunaona huku mbele mbele namna ambayo tunaweza kuwasha hii scanner hata kama funguo imekataa, imepotea nini, zile zikodi nini zimefanya nini na nini. Tuone namna ambayo hizi namna ambayo tunapata kodi hivi na hivi, hivi vitu vya troubleshoot. Boy, hiki socket everybody knows, kile socket ambao unaingizanga kimashini hichi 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 hichi. There's nothing extreme, nigga. That socket, you know, that socket hichi UBD socket hii ambayo tunaona namna. Man, nigga, the video is going to be long, nigga. Fuck, man. This is going to be long, but I hope it's making sense, nigga. All right, hii socket tumeona nini na nini. Okay, hii socket kuna kazi ambayo tunafanya troubleshoot. Tutakuonyesha namna ambayo tuna ping ping hivi socket nini, uone namna ambayo tunacheza kale kata na tunaweza kupata fault code ambazo zinabaki kwa kutumia huyu socket na huyu kukanyaga. Nigga, nigga, you owns everything, nigga. Accelerator pedal, accelerator pedal ndio hii ya kawaida kawaida hii ambayo ya umeme ambayo iko na blue blue ndani, kuna ka switch ambayo kana link up kwenye coordinator, but this is when this sasa haya mataa haya jamani, haya mataa haya mataa. Okay, say okay, video itakuwa ndefu jamani, na itakuwa bora tayari, I'm boring, but okay nigga, ngoja tuone namna ambayo tunaweza kutroubleshoot na kuwasha hii gari, kabla tujaingia ndani ndani, namna ambayo tunaoresha hizi nini na nini na nini. Let's look at this basic thing, namna ambayo like tunaweza kuretrieve zile diagnostic code kwa kuchomelea, kufanya nini na nini, like unaona hii taa hii, naona taa hii taa unajua hii taa, nigga, ukiingiza hivi, ukiweka on hivi lazima ezimike hapo chap, lakini ikibaki kama inawaka inaweza kumaanisha vitu mingi. Kwa mfano ikibaki kama imewaka inaweza kumaanisha kwamba pale coordinator na ECU hazijatambuana. Unakuta kama kinabaki on, unaweza kuwa kama haijawaka, maybe obvious kama haijawaka. Hii kibaki on, kwa kibaki on, yani kibaki kama kina, unajua ukiingiza funguo pa weka ino kinazimika hapo chap, kama wakitambua kama coordinator ECU iko poa, lakini kama kibaki kama inawaka, Jua tu kama kule chini coordinator zimekataa kuoana au maybe CAN bus ni aje. Na maybe sometimes unaweza kuwa umechomeka kile kimashini chako, unaanza sijui kuna nini, sometimes unaweza ku blink blink hivi, unaona? Nigga, I say nigga, Oy. No nigga, no, I think let me do this, let me do this. Hii video ngoja nisifanye iwe ndefu nini, alafu sijui tuanze kutoa kodi, ni kuonyesha namna ambayo tunakanyaga na kutoa kodi. That is kama una zile mashini za ku troubleshoot nini na nini, zile mashini ambazo za ku diagnose na nini na nini. Nigga, ngoja nitengeneze video part B, video nyingine wakati niingie ndani ndani when I'm explaining kwa nini locking hii, unlocking hii, siuzi iko mbili, ile imekataa, unafanyaje, sijui nini nini. You know, let me ngoja nitengeneze video nyingine hii, ngoja kwa sababu nikianza ku explain hivi nigga, video already ni ndefu, already I'm boring. Ngoja nini kata hapa ili nitengeneze video nyingine, na nikirudi hizi coordinator hizi sijui unlocked hizi kwa unlock coordinator sijui nini kufanya nini na nini, utundu wote na mashine kuonyesha na mashine zile ambazo tunatumia ku program hizo scan ya nini na nini na nini, madhara yote nini na mpaka ndani. Okay, so nigga, let me do this, let me make another video, let me make another video. Ngoja hii isiwe ndefu ndefu. Not even bored nigga, I'm almost even tired. Okay, sawa, asante.
Mnyonge